Juzi pia nasikia ulienda Maldives.
Nilikuwa Maldives.
Ulienda na mtoto?
Yeah.
Oh, Fuchs. We, nilisikia tuliacha mtoto Nairobi.
Nilienda na yeye.
Sasa ukiendanga hizi masherehe unachanga mtoto wapi na nani?
Umewahi nitumia pesa ya Pampers wewe Oga Obinna ama nianze kukuchapa saa hii?
Bye, bye, bye.
Hello, hi.
My love.
Hi.
Hello.
Who are you? I've seen you've called my man. What's up?
Oh, okay.
Who are you?
It doesn't matter if he's yours, he's
What do you want with somebody's husband?
Uh-huh. I didn't know he was.
How can I help you?
I didn't know he was someone else. Is someone else?
Okay, why are you calling somebody's husband? Are you insane? Are you okay?
Hey, hey, it's not an issue, okay?
Okay, don't ever call this number again. Babe!
No.
Bye.
Okay.
Where?
We, penye watu waliamka leo. I have no idea. Unaona watu wamevaa vile wanataka. Na mmoja amekuja na nguo ya brown na amevaa mboshori. Dappaman ameshona nguo mpya. Okay. Mambo ni live eh?
Hii inaitwa capital. Kupenda kasi.
Oh, okay. Sibazitoe hiyo uzi hapo.
Ungejua ni mpya.
Oh.
Signs and symptom.
But umeshararua tayari.
Hii ina breathing allowance iko na huku na huku. Unajua sasa ile nilikuwa saa naona. Sasa hips zina broaden.
Where? Where?
Sawa Pamela. Sasa nakuita Pami. Ama Pamaman. Because umesema hivi za Pamela na zako same.
Unajua sasa lazima nikuwe na breathing capacity.
Oh.
Breathing allowance.
Si usimame waone look mpya.
Turn around.
Ndio hiyo tutaona.
Wewe.
Hebu waonyeshe breathing space.
Turn around. Ndio hii breathing capacity ya huku.
The hips broadened.
Alafu sasa hips zikibroaden, sasa zifunyiki, zinakuwa na hata zinaweza ndoyore nje.
Na space.
Unajua hips zinakuwa na tunyama hapa.
Oh.
Sasa zinachui. Kiatu pia ni mpya. Naitwa, nimeanza biashara pia ya viatu, naweza ni promote.
Nimeona. Oh.
Najua unapenda kama hizi.
Very nice.
Bei.
Unauza viatu?
Nimeanza.
Okay.
Congratulations.
Pesa ngapi hivi?
Hii ni 5,000 tu. Unajua bei seti, lakini sasa kama kwako ni 45 kama mdosi.
Na mimi nikitaka
Mtu yoyote wa kampuni 45.
Hata mimi si mimi sasa uniachie kama 4 4 4.
Unajua
Kama co-host wako.
Hapana.
Mwambie
Biashara inanga unini.
Walai niko serious.
Ukiweka biashara sawa tu.
Na nitachukua hata saa hii.
Hey. Kwani mumelipwa?
Musa
Kampuni. Biashara ya kampuni.
Mbona maji ni baridi? Ni moto?
Uliza mwenye anafanya hiyo sekta. Sisi tuko riba.
Do we look like tunafanya Nairobi Water?
Mimi mbona hujaniuliza?
No, nakuja kwako, nakuja kwako.
Fanya haraka juu nangojea.
Oh. Unataka tukuulize nini? Juu mimi sioni nguo mpya hapa.
Hata mimi yangu naona sasa hii inanifinya. Uoni?
Oh. Hii ni juu viatu inakufinya.
Si nguo.
Oh, na hii ni what?
Hizi inaitwa pumps. Hizi ni pumps.
Pam na pams.
Ndio.
Hizi viatu siku za shule kama una hizi na socks ya white. Ai, na kamisi.
But unajua bosi, hizi viatu zangu zimekawia, nilibaingi nikianza kufanya Obinna Show. Yeah, the first time nilikuwa nakuja, lembe nikuje job na sikuwa na kiatu maze.
Very nice.
Nikaenda ninaitwa aje Gikomba, nikabuy kiatu.
Do ngapi?
Ilikuwa ni tuso. Yeah.
Zimesurvive.
Yeah. I know how to keep my things.
Zimesurvive. Oh.
Yes.
Your things.
Clearly umesema pia wewe nguo inakufinya.
Ona tu.
Hebu amuka waione. Enyewe hii sasa inakufinya hii.
Vibaya.
Hii sasa weka breathing space hapa kama ya Dappaman. Kata hapa na makasi hivi.
Okay. Tunaweza kata sahi?
Kwani unoni huku juu?
Hujasunguka.
Sijui mbona naona tu huku chini.
Hujasunguka.
Pamela, hii si nguo yetu hii.
Bosi, unajua hii nguo?
Hii si nguo ya hii.
Well, hii ni yake, I swear, trust me. Unajua hii ulishona nguo mbili. Kuna ile ya brown Yenye hata sahi hainitoshi kabisa na kuna hii. Na hii venye ulifinya nilikuwa nimereduce. Nilikuwa nimefika 69.
Yaani ulishonewa uniform ya kasi.
Eh.
Ai, mimi
Umejishonea.
Ai, mimi kwa hii kampuni mimi ndio nakufia kampuni kumbe. Ai, hapana. Hakuna uniform yenye mimi nimepewa.
Dapa. Ni pesa ngapi ulishona nayo uniform?
Utapewa.
Hii kwanza ni 2000, lakini bei ya mwisho ni 1800.
Sawa, ndakurudishia.
Asante.
Sawa? Sasa pia umeshonewa na kampuni, si ndio?
Asante.
Sawa.
Namba ni ile ile tu.
Sasa enda uweke hapa Obinna TV Studios.
Yeah.
Si ndio? Natoka tu hapa napea Sharo.
Na usifanye ukora ya Munez. Unajua Munez siku hizi anachukua nguo za kampuni alafu anaandika jina yake nyuma.
Munez.
Unamwona ameandika Obinna TV Studios Security nyuma ameandika Munez. I'm
Munez.
Munez.
like, yo.
Watu Munez, watu wanajua tu wewe ndio security wa kampuni. Sio ni wewe ndio security wa bosi.
Security?
Sio lazima watu wanajua tu ndio Munez.
No, waambie watu wanajua Munez. Wanakujua. Ni kaza mimi nianze kuandika hapa ati Obinna.
So unanilisha vizuri.
Ngoja tujamaliza
Si ulishamaliziwa ni mimi.
Oh, sawa.
Sasa unanilisha vizuri.
Tumejua mwenye anakulisha vizuri. We saw the video.
Tu na bosi kwanza.
Wacha tuonyeshe video. Ladies and gentlemen, we here present the mystery man getting a little bit a PDA. It's called the public display of affection to Miss Pamela DCI.
Ae. Hey.
Check this out.
My MC. MC.
Pami, we are happy for you.
Thank you.
Huyo ndo DCI?
Yeah.
Kwani ma DCI kwangi chini ya maji, chini ya maji ni mbona huyu ako very ana behave kama traffic police.
Public anakaa kama yani mimi mpaka nikajiuliza siku hizi nilifanya nini?
Wewe kwanza niko na maneno na wewe. Bosi, you told me to stay away from this man's relationship.
Okay.
How dare him stay in my relationship?
Mimi nilifanya nini?
Amefanya nini?
Uliona video alirecord?
And
Ati and you are supporting him.
si ndo tufanye kwa Riba. It's called research.
Bosi, ndo hii video niambie nimeongea nini?
Ananiongelelea kwa uliniambia bosi, wewe ulikataza ni stay away from nini
Wapi?
Juu wewe ulikuwa unamtukana yeye na mama mboga.
relationship.
Yeye hajawatukana.
Na siku hizi amesema ati yo
Him is happy for you.
Ndo hii.
saa zingine nini?
Oh.
Acha kwanza. Nimekaa tu hivi natulia. Kuna mtu ameanza competition ya kuposti wapoa.
Uzuri ni mpoa, si mama. Wewe unapostingi wa mama.
Tulia. Siku hizi Kenya Forest ndio mnaita.
Unaona? Hapo sasa ndiye alifanya mistake ya kutukana mtu wangu. That was the last mistake ulifanya.
Ngoja, ngoja, ngoja. Ngoja ni watch Pamela.
I swear. No, that was that was disrespecting.
Ndakupea time ya kufight. I will allow you to fight. Let me get the wacha tusikie punchline.
Okay, thank you. Okay. Okay.
Siku hizi mnaita Kenya Forest.
Alafu wewe pia unacheka.
Tena nyamaze. Nisishikwe kama mnyama mwenye anaenda kudungwa sindano amehepa kwa game park. Uzuri sijataja mtu. Ai, hamna test, hamna test. Ukwinjo.
Wow.
So unazembea hiyo time ya kufight.
Wow. Pamela, finish him.
Finish. Now you bosi, okay.
Si kufight physical, si physical, si physical.
Bosi, this man, okay.
Si, hapa napigana na intellectual. Yes.
You the same man uliniambia bosi, kwanza I'm not dating baba.
Intellectually.
My man is a very respected person. Is very young.
How old is he?
He's 20, 24.
And you are?
I'm 22.
Mubaba.
Baba wa kwenu.
Mubaba. Mtu akikushinda hivi ni mubaba.
Bosi, kati ya mtu wangu na mtu wake huo mama wake. Mimi na datingi wa mama.
Mama mgani?
Mama mgani?
Beverly, kuna mama mboga au si wa mama?
Hey.
Wa mama wakubwa.
Mama mboga. We, wacha kuongea juu ya mama mboga.
But bosi, mwambie apologize.
Apologize, nimetaja mtu.
Lazima apologize. Hata mimi siku bosi amenitaja, hata wewe umecheka.
Nimetaja mtu. Wewe ulikuwa na
Ngoja.
Apologize.
Ngoja.
You told me to stay away from the relationship and I did.
Pause. Pause. Ngoja.
You are the person who's talking about taste.
I am not, mimi nimetajako mtu.
Just imagine.
Kwa hiyo video
Haujataja mtu lakini umesema watu hawana taste.
kuna best yangu ana date Kenya Forest.
Okay. Aya, aya, mbona we unafikiria anaongea kukuhusu?
Ni mimi juu nilipost mtu wangu.
Hapana.
Aya, bosi ndio hii.
We peke yako ndo jana umepost mtu wako.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Ni we peke yako umepost, alafu mtu wako anafanya Kenya Forest.
Ngoja. Ngoja. Bosi, unajua hufai kuingilia hii story sana deep. Iko wapi Dappaman?
Oh, okay. Okay. So Kenya Forest imetoka wapi? Dappaman, Kenya Forest ni nini?
Mimi nashindwa.
Bosi, can you have some respect even you? Jori, we naona penye unaenda. I lose my temper.
We?
Hauna data ni ku hotspot.
Hapana, niko na data. Bosi ndio hii. Unaona kitu alafu ananitag. Ati wives kwa Pamela ili wives what anamaanisha?
Wivu yani wingi kwa wivu.
Sasa mimi nikuwe na wivu kwako.
Si unakuanga na wivu?
Na mbona sasa nimeanza kupost?
Kwa nani ajui uko?
Huyu ako na wivu bosi, nani ako na wivu? In fact, literally he wants me.
Mimi nikuwe na wivu? Ai. Maybe tu kwa emergency, emergency.
That unanitaka juu hakuna vile naweza post mtu wangu alafu ako tu like oh wivu Pamela. Sasa inapostiwa kila mahali, ana trend na jina yangu.
Mimi Pamela, mimi nikutake. Emergency tu, nilikuambia tu emergency.
Si bora itakusaidia. Mbona basi utaje mtu wangu? Let it be, no, let it be the last time.
Nimetaja usifanye huyu jamaa tukosane na huyu mtu.
Acha ikuwe the last time by the way.
Hakuna, mimi sikutaja mtu wako. Una date Kenya Forest?
Bosi. Wewe una date Mama Mboga. Kenya Forest na Mama Mboga.
Mimi nilikubali.
Even though Kenya Forest is a graduate, we look alike.
Tena saa sio DCI. Na mimi sijakataa, nimeongelea wapi?
Na mbona unamuongelelea? Then let it stop basi, usi do proverbs with my name and my husband.
Husband gani? Nimekupea 2 weeks kama ni mingi. Kama akubali swear tu.
Dappaman, I swear to God. Kama ingekuwa bosi.
Wacha. 2 weeks kama ni mingi ni 1 month. Tutarudi tu hapa.
Bosi, can you talk venye uliniongelesha nisiongelee relationship yake pia
Mi
Drawing table ni hapa tu.
niache?
umeniambia nikuwe na respect. Mimi
Hey.
Okay, you can have that disrespect now.
oh, I have disrespect. Oh, good. Mimi mama nikuwe na respect. Mimi nikajiheshimu huku kwa kona
Boss, unajua nini? Tumerudi tu,
Ah,
wada.
tutarudi hapa kwa drawing table.
bosi lakini mkataze.
Hakukutaja jina.
Amenitenda wewe umecheka.
Alisema Kenya Forest. Mimi nimecheka juu amesema Kenya Forest. I'm like, mbona unafikiria Kenya Forest? Mbona unafikiria ni wewe?
Si mtu wangu anaendanga kwa forest.
Ai, DCI anaenda kutafuta kwani
But DCI yuko kwa forest. Kwani yeye ni nini?
Ah, bosi mkataze tu, mkataze tu.
Wewe wacha kuongea juu ya watu wa Kenya Forest, ndio nimemkataza.
kwa makosa gani? Sawa, sitaongea kwa watu wa Kenya Forest.
Aongee juu ya
DCI. Wacha wewe.
Watoka hapa.
Unanispank da. Mtu wako ameona unanispank.
Anakuspank kwa mafura.
Kwa vikwato.
Yeah, but I'm happy. Yeah, vitu zinaendana vizuri.
Nipe rununu yangu.
We are happy for you guys. We're na Kenya Forest. Oh, sorry. We're na DCI. Eh? Watu wameanza kupendana in the public domain. Ati kanabebwa,
Lakini yenu.
Hiyo ni wivu. Hiyo ni wivu inawasumbua.
kanashukishwa.
Hiyo na yenu ni wivu.
Ah, hiyo ilituuma.
Ayogeni bila kulia basi.
Ai,
Hiyo na ilituuma.
Walai.
kanashikwa tu chui.
Hey,
Kameshikwa hivi bwana.
Lakini
Ah,
ndio maana wivu.
ah.
bwana. Ah, bwana, mtawachana tu. Eh, bwana, mwenye soko ni mbaya bwana.
Inauma. Inauma bwana.
Bwana, unajua?
Yaani Pamela, sisi tukulee, tukulishe, ufure mwenye anaenda
Alafu
na sisi sabea tuko.
Pamela.
Kila mtu atapata Pamela, mtulie.
Hapa.
Kila mtu atapata Pamela, mtulie.
Tutapata kama uko pamo.
Pamela, hata unarudisha mkono. Wewe umejua.
Bana. Mkono wa shukurani.
Wewe acha kuongelea about mkono. Wewe mkono gani nakurudishia? Labda nikurudishie mguu ama nguo.
Si ufanye tu hivi.
Shelton, hebu tafuta video ya Pamela akiniimbia akiwa kwa msituni ile "Do you love Obinna?"
Basi mtaacha, mtafanya niachwe.
Sijui Obinna. Hebu Shelton weke hiyo video hapa.
Guys, leo ni birthday ya Obinna. Hey, guys, mjajua. Leo ni birthday ya Obinna lakini natafuta njia. Nikipata hata ng'ombe yetu nitapanda niende kwa birthday ya Obinna nimwimbie. Kata keki Obinna. Kata keki guys, imagine leo nimevaa hata wig. Wig guys, today I want to go and sing for Obinna, my crush. Obinna is the person that I want to go. Ng'ombe sijui baba yetu. We baba umepeleka ng'ombe. Lazima niende na ng'ombe yetu nipande inipeleke nje. Lakini guys sijui njia ya Nairobi. Inakuanga west. Ule mtu aliniambia inakuanga huku. Guys, nataka kuenda. Lazima niende niimbie Obinna. Obinna is someone who is tall and black and grey guys. Akona makoti. Wewe ndio hujai jua. Guys, lazima niende niimbe birthday yake. Birthday yake inakuanga supu.
Very good. Haya, hebu kuja sasa, nataka uweke video ya Pamela akitolewa. Iweke tena tu for the second time akitolewa juu ya nini?
Kwa
Weka video.
Unatolewa kwa linto kama Obambara.
Mbona huyu DCI akukutoa huku kwa msituni? Pamela, rudisha mguu.
Pamela
Saa ingine hata kujangu niambia bosi.
One night.
What do you want? Can I help? What can I help you with?
Wacha nikuonjeshe.
Are you okay?
Wacha nikuonjeshe one night pekee.
Bosi, can we go for a date?
Hey.
I'll pay the nitalipa bills.
Ai. Bills.
Umeharibu tena.
Ai, ai, ai.
Umeharibu hiyo. Hata wachana nayo. Umeharibu.
Pamela
Lakini msijali, kila mtu atapata pam.
Tutaki kupata pamu lakini kumbuka nyuma.
Ndio maana huyu jamaa amekuwa akilialia hapa sana.
Wanasema usitukane ukunga, wali uzazi bado upo.
Wacha kuchoma ngazi.
Daba, wewe nani alikuongelea? Kwa hiyo unajua vile nilikuwa na heart, vile nilikuwa naona yako.
Na bado ndio tunaanza sasa.
Okay.
Unaona the feeling yenye na feel ndio hata nilikuwa na heart by the way, nasema tu we this kind of love nitaipata wapi?
Hebu funguka.
Sasa nishapata miti ya wangu wa kind of love ameanza kuumwa hapa.
We. So it's safe to say umetafuta mtu ndio urevenge Dappaman.
Siumwi.
Hapana. Nilikuwa na huo mtu kitambo, ni venye ilikuwa chini ya maji.
Hapana.
He was my best by the
Yeah.
Kwani tukujui?
way. He was my best.
Oh.
He was my best friend.
Bestie, bestie chubui.
Chubui.
Sunday kachubui hivi karibuni.
Mambo ni mingi.
Unajua sasa kwa hiyo relationship it's either mmoja ni dwanzi kama mimi
Yeah.
ndio iendelee.
Sema tu ni mimi ndio duanzi basi.
Dapa ya
Juu Pamela kudili na yeye
Bosi, do you know how faithful I am? How unajua naweza pigia DCI na umuongeleshe saa hii.
Hiyo iko tu sawa. But Pamela,
bado ako shule.
Umuulize.
we've seen you go through a couple of relationships.
Ni nyinyi. It's you guys, it's you guys.
Pamela?
That's because they have failed. Na wanasemanga nini? Jaribu until you get the right person. So I was trying to get my soul.
Oh, you were kissing frogs and then you got Prince.
Yeah, so I've gotten my soul.
Oh, is your soul.
So that, yeah.
That's how you call him now.
Yeah, so unajua hata we yako ikikushinda, try until you get your soul.
Ah, Mr. Easy.
Hata Dappaman kuna ingine ilimshinda anajaribu, akapatana na brain, anajaribu, uko karibu tu kupata
Gani ilinishinda? Gani ilinishinda?
Now man, hajaishindwa.
soul.
Dappaman, in fact, is a polygamist. Mimi hata sijui venye mnapata hizi relationship. Dappaman is in happy relationships. Pamela is in happy relationships.
Ships na, ship now, not ships.
No, tunajua
Ships before.
Oh, si ilitoka.
wengine.
Ships before. Including Dappa.
Hey, Dappa. Dappa, kumbe umekuwa unapanga kazi na Ai!
Ulisikia aje?
Hey, aki kampuni. Mimi mtanimaliza.
Hukuona alikuwa anataka maembe, ulidhani maembe gani? Tena anataka maembe mbili.
Hello.
Wa siku hizi inaitwa maembe.
Bosi, si uliona yeye ndiye alikuja ati maembe moja ni so. Alafu mimi nikatype ati can you bring me one please? Alafu anasema kumbe please inakuwa kwa keyboard. Hizo si ni madharau.
Nick ndiye alisema, sio mimi.
Nini?
Unakumbuka mtu alisema hiyo maneno? Sio Nick ndiye alikuremind.
Nini nitakuvaa?
Hey, ni mtoto mdogo bwana.
We. Kwa unataka kuvaa kwani wewe ni Davido? Davido unajua amepiga Nick coffee.
Akimvaa.
Nick aliguza chakula yake.
Ilikuwa ni pizza.
Jajamelo.
Jajamelo.
Nyinyi mlifanya sahi tukule Jajamelo.
Si ndio hizo tu wakasikia oh wanapiga hizi mapiza. I'm like, hey, ala mimi najua hiyo story last week. Sasa imepita one month toka Nick. I'm like mungeniambia mapema sasa tuwaeke ile challenge ile ya ile vurugu. Nick versus Davido.
Furugu. By the way, challenge yetu ya kule iko aje?
Itakuja. Tukue na mbio. So now everybody's in a happy relationship. I think at the moment things are going well for you. Things are going well for you. I'm happy for you guys. And also things are going well for Mkamba. Or maybe not. Check this out.
Tu ukweli hapa watu wasikie kama ushainunua hiyo nyama yenye unasema.
Nataka utulie, ache kunini kwanza na hasira. Like relax, eh? There's nothing hapa ishaharibika. Relax, relax. Unaona venye Mkamba amejicompose.
Mimi ndo nanunua stew every day, anakujanga tu kukula. Na
Malisa nani au ana need pocket money yani. Hata
Ndio.
Yes,
No,
Nyakwar, let's be honest. She needs something.
money
Huyu msichana ana need pocket money. Mkamba we ulichota pesa siku ya harusi. Au kupea hata kitu kidogo.
Hajaini mimi natumia
Ni venye wewe understand. Huyu msichana ana need something yawa. Eh?
Hata ya wewe bila kuwed huyu dem, hizo mapesa ulikuwa unawekewa kwa WhatsApp haungepata. Kumaanisha pia yako hapo.
Free, free tea, free chichi, free chichi, free chichi, free chichi.
Riti, Riti.
Moderator, angusha hawa wawili. Nisikie sauti yenyu tena. Mkamba. Hey. T, Chichi.
Yes.
Moving forward, mngependa muoperate aje? I think hapa the biggest issue hapa ni maneno ya pesa. Hmm? Si ndio?
Mi hata sina issue auka, mi sijai complain. Mi hubuy food kwa hii nyumba, anakuja tu kukula, sijai complain, sijai ambia mtu yeyote. Sina issue.
Which is okay. Which is okay.
Yeah, which is okay. Sijai complain. But yeye akikuja hapa kusema ati mi naishi life expensive which hajai cater for, kama ni chakula hajai nunua. Amenunua chakula kwa hii nyumba once. Tangu tukuja hapa amenunua chakula siku moja, tena si once, ni lunch time peke yake.
Mkamba ni economist, eh?
Atasema aje naishi life expensive kama hata chakula hajai ninunulia.
Hey, but auka, kukula nyama ni lazima.
Poli- Mhm.
Ati you're saving money kujenga nyumba asikule nyama. Ah ah. Mm-mm. Please.
Yeah, so apparently Mkamba hajakuwa akinunulia mtu wake nyama. Yeah, so kumechemuka because amekuwa, and last week, juzi on Monday they were on Obinna Show live and they were very romantic. They even kissed. Check out this kiss.
Siona anipendi Obinna.
Mi nimeona angekupenda angekukiss, bro.
Si umeona?
Mi
Lete, usifanye hivyo mbele ya kamera though. Utafanya maproductors waishe kwa familia yetu.
Guys, tulikiss kwa harusi, toshekeni na hiyo, hizo zingine ni za chumbani.
Unaona Obinna anipendi, tuna kiss everywhere. Na nishampeleka akaonekana na wazazi.
imagine hapa kwa Obinna tu ndio hataki kukiss.
Eh, ama
Na naona kwa ile channel nyingine wa kama mkikiss.
si ndio? Lete.
Kwani unataka kunikula?
Iko.
Iko.
Ile ni kisi ya kipekee.
Yeah.
Si riba inakwanga ya tuna we do.
Na nani sasa?
Hiyo kiss ni inakaaje?
Pamela, are you not the one in a happy relationship?
No, riba.
Aya, hebu fanya na Dappaman.
Aya, fanya hivi.
Pamela anataka kukuja. Pamela. Pamela. Surely.
Ni kama hujatekenywa.
Mpaka Pamela.
Mumefanya tu hivyo vyote, hujagurumiswa.
Eh. Ni appetite iko juu.
Umetoa pia appetite ya Wakisi.
She need more wood for the fire. One man can satisfy her.
Ni kama ujamaa kuna shida. Ni kabila gani?
Eh.
We kama Mjaluo bana.
Ah, rudi kwa Waluya ama Wakisii.
Sijai date Mluya. And I think I can't.
Si niko hapa.
Jaribu, you never know.
Ati uko hapa?
Ah, ah, wako hapa.
Wako area code.
Wako area.
So Mkamba and the wife are currently going through a situation or public. The problem of having public relationships is when also you have misunderstanding in a public and then everybody starts chipping in. The way we are just about to chip in. Tuanze na Pami.
Yes.
What do you think about nyama kukosa kwa budget?
Oh, nyama kukosa kwa budget. I think that lady is huo dem anakosea vibaya sana.
No, endelea. Me, I'm just giving reactions. I'm like, huh?
And yeah, anakosea because if you have money, we have future plans kutumia pesa. Kuna things zinaitwanga savings. I saw, niliona kwa hiyo video Mkamba is saving, then wakae chini wagundue what they want to do with this money. Dem anataka mama fua, anataka hadi mama fua amfulie, anataka nyama nini. Mkamba alibuy mayai na sukuma. What's wrong with mayai na sukuma? I think that lady is being
Childish. Ama insensitive.
yeah, insensitive. Yeah.
Ehe, Dappa.
Nyama kwa nyumba, demu mwenyewe kwanza ni nyama.
So hiyo nyumba iko na nyama.
Iko na nyama.
Hata mi I was thinking the same.
Hey, demu afanye kitu ilimleta kufanya kwa hiyo nyumba.
Ehe.
Kwanza, first of all, tunarudi kwa foundation. Nini video ya kwanza yenye ilifanya tuwajue ni nini?
Nyama.
Nyama.
Kwa nyama.
Sasa aridhike na nyama yenye anapewa na Mkamba.
Yeah.
So, hatuwezi ingilia ndani, mimi nitoke huko ninunulie Mkamba na bibi yake nyama. Na mimi pengine kwangu sinunui nyama.
Nakula sukuma.
Mimi nakula sukuma kama mbuzi. Sasa Mkamba ako tu Mkamba ni mtu mwenye
Yeah.
Yeah.
ako na akili. Mkamba sio dwansi.
Yeah.
Uliona nyumba yenye Mkamba anajenga?
Man, yeah.
Mkamba good job.
Mamejipanga.
Sasa unajua sometimes ukichukua akili ya Delila utarudi usiago hivyo. So Mkamba same, mwenye anataka nyama aende maliko.
Yeah.
Unajua utapata mwingine. Wacha aende atafute nyama, we endelea kufukuza future.
Yeah, however, personally, I didn't see so much wrong with what she said. It's just that, ladies like good things. So Mkamba is trying. He is trying to save his money to do a few other things. Lakini pia, usiteseke at the moment because of the future. Now, this is my analogy of life. I will live a good life today because tomorrow is not guaranteed. But I will also plan for a better tomorrow. But I'll not starve myself today ati because nataka kesho, sijui ni aje, so leo nalala njaa nateseka, what if nisipofika hiyo kesho? So Mkamba, as much as ananunua mboga sijui nini nini, kanyama quarter once, they are just two people. Kuna hata nyama ya so. Kuna hata nyama ya 50 Korir?
Yeah.
Kuna nyama ya 50?
50.
Hata ya tati ile kilo ya kupima.
Huh?
Nyama ya tati iko inaanzia mbao.
Mi jana nilibuy ya so by the way. Kunanga.
Kuna nyama ya mbao.
Eh.
10 bob kipande 10 unaenda.
Ya, wacha dapo wewe unaharibu.
Unaishi wapi?
Zinakuanga hapa hizi areas zetu.
Affordable kilo. Nyama ya 10 unatupa kwa sukuma.
So unaiweka ndani ya sukuma.
Sasa hapo unatafuta ile ya mafuta ya siguogoi ndio 10 bob. Inaenda inabonda sukuma.
By the way, speaking of, ukitaka kunywa kuna nyama affordable. Shelton, hebu weka video hapa ya wacha, ukiwacha madharau, ukiwacha maringo nani? Hebu weka hapo na nyama zake.
Very good. Umeona eh?
Ona venye dama anameza mate hapa.
Sikulangi.
Naomba nikupatie hii.
Ukulangi aje? Kula tu. Umetamani Dappaman. Hey, karibu.
Sema hii ni yako.
Huyo ni yako. Alibeba mguu mbili.
Hapana.
Na hii nimeweka pilipili 7.
Hapo sawa.
Yaani huyu msee ametafuna ile mguu ya kuku ile ingine ikaenda yote.
Unajua hii kware. Hizi mbili ni 5 bob. Na hii sasa kichinjio Maina alinipatia hii jana na 10 bob.
Oh. Ingia hapo Rongai hapo, anasema pale naitwaje? Hapo
Kware.
Ware.
Kware hapo. Soko mjinga ukiwacha maringo nani?
Hiyo nyama ya huyo jamani mingi boss. Kuna chuo mwenye ukiingia hivi na 10 bob 50.
Yes. Si ndio sana naambia Mkamba sasa huko place wana stay Twala. Ukiingia side za Twala huko mguu za kuku nini? Supu iko hapo hivyo. Spoil that girl, man. Mkamba bado dem mrembo sana. Na huyo dem anakaa ni kama amempenda.
Nashuku sana kawa talast.
Weza watu nawe unashuku. Baadaye kuna hata ex wake amerudi. Anaitwa Anita.
Nashuku.
Dappaman. That was very uncalled for. Okay, but since you want to talk about it, let's have it.
Unajiuliza mbona Obidandela ako huko sahi? Obida ndio steering ya hiyo relationship.
Obidandela.
Unajua alichukua bibi harusi akalala naye huko
Akalala naye wapi?
kwake.
Kwake.
Walai wakaenda hadi wakakula sapa usiku after kumtoa kwa nini? Kumtoa kwa kutengenezewa wig, kuwekewa wig.
Wache ni uongo nyinyi.
Bibi harusi. Unajua ukaangi TikTok, wacha tukupange.
Obidandela.
Eh, usiku. Alafu keshowe ni harusi.
Sasa alikuwa wedding organizer. Ndio nikakwambia relationship ka italast ni Mungu.
Hmm?
Kama relationship italast ni Mwenyezi Mungu.
Obidan.
Kwaje Obi?
Niko fiti, uko aje?
Niko fiti baba.
So tuko hapa tuna shoot Riba.
Ah,
Sa tuko live.
Sasa ninapatiwa hapa information that sikuwa nimejua.
Gani hiyo baba?
Ati the night before wedding ya Mkamba na demu yake, ulichukua demu yake akaenda kalala kwako.
Ai, ya bora watu wanataka kuvunjia Mkamba nyumba jamani. Unajua sasa mrembo nilimchukua tu nikampeleka akafanya wax. Waxing akapigwa.
Akafanyiwa waxing.
Sasa unajua nilikuwa namprepare kwa harusi, so akapigwa waxing, after waxing kaenda akapigwa microblading moja, nikamtafutia wigi ingine hapo, watu wakasema bila na kawigi nikabaya kanaka kale kashosho wa chira.
Kampeleka club, hadi club.
Wakakataa. Nikamwambia kawigi si kabaya, ni vile kako kama na mafuta na shosho alikuwa anipaka mafuta ya ng'ombe. Sasa wigi ilikuwa imekauka, watu wakasema hiyo bidhaa bibi harusi anakaa lawyer hiyo nywele sasa anakaa judge.
Eh.
Sasa watu wakakataa. So mimi nikabidi nimpeleke pale kwa jamaa anaitwa Gibson. Yule anatengenezanga rela bibi ya Raila Odinga mjane.
Eh. Mm.
Nikampeleka pale na pale pia ni line na ni kitu tunafanyiwa for free bro.
Mhm.
Toka hapo tunaenda kutafuta gown. Mimi nilinunua gown.
Mhm.
Toka hapo kununua pete. Hata tulibuy pete kubwa juu sasa nilipima na kidole yangu juu ni giza. Sasa hizo vitu by the time tunamaliza shughuli dema ako njaa. Dema joto tena joto dema ni Muhindi Mluya.
Kapelekwa club.
Eh.
Dema amesema bila kukula izilala.
Eh.
Tumeenda KFC imefungwa, supermarket imefungwa, tukapata chakula kwa club. Sasa si mrembo pia kwa club hapo akasema, "Eh, bila najua it's been long, but this is only night nafaa nipige sherehe." Mrembo akasema acha pewe tequila na guarana.
Nigongea Mkamba.
Ukafanya bachelorette party.
Bachelorette party. Sasa tukapiga bachelorette party pale Quiver, tukaenda Abanus.
Eh.
By the time tunafika, mimi sikujua kwamba time imeenda. By the time tunafika home ilikuwa almost saa 10. Sasa but
Home wapi?
si kwake.
Kwa dem.
Si nilimdrop kwao.
Kwao like kwa Mkamba.
Kwa Mkamba ya.
Saa 10 asubuhi.
Sasa hiyo program ya usiku ilikuwa night.
Yo eh? Yo eh?
Ilikuwa hata ilikuwa si saa 10 ya usiku, si asubuhi, ilikuwa tu usiku.
Mm.
Unajua kusema saa 10 ya asubuhi na gani kama ilikuwa asubuhi saa ilikuwa saa 10 tu usiku.
Obidan, ulichukua udem kwa nyumba yake saa ngapi?
Leo tulipata neta au nika around saa 8.
Saa ngapi?
Haya, tukaenda akaniongoja. Juu pia nilikuwa niko kazi usiku. Sasa mimi tena nafika tao pia ni almost saa 9 saa 10.
Ehe.
But alikuwa ashakula nini nini. Sasa kutoka hapo tukaenda kwa mtu wa nywele. Nywele hata mimi mama nywele ilikuwa nimefunga. Ndio niliambia shosho ati aisha nywele yake na 3,000. Ndio tulikuwa na hiyo harusi ilikuwa na budget.
Mm. Mm.
Sasa kufika hivi nikaingia live nikaambia watu wakakataa kanywele wakasema ni kabaya bibi harusi azivaa.
Mm.
Na sikuwa na plan ya kumtengeneza nywele. Sasa mzee tena tuende kwa mtu wa nywele kuna line nini? Ai.
Okay.
Time ikaenda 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 ikaenda. But watu wasema watu wasinyekelea ati niligonga bibi ya wenyewe. Ile mimi nilikuwa nasaidia tu harusi. Sasa angefanyaje harusi na kitenge?
So ulimrudisha tu home saa 10 usiku after kumsaidia tu, si ndio?
Ndio tu Ni after kumsaidia tu hata sina mambo mingi. Alafu unajua pia usigongea Mkamba. Unajua Mkamba ukimgongea unaweza kukwamana. Hiyo ni vitu zingine za town ambazo huwezi ingia.
Eh.
So ni hivyo tu, but I wish all the best.
Mm.
Harusi ilikuwa poa sana.
Okay.
Hata marriage certificate yao imetoka London, ishaingia nafaa kwa handover. Na marriage certificate yao pia ni visa enable. So wanaweza enda UK, Germany, America bila kwenda embassy.
Marriage certificate inatoka kwa uka, si ndio?
Judge.
Okay.
Hivyo hivyo ndo kuko.
Sawa, good stuff you're doing and also good stuff you're doing with the Kwambae.
Na by the way tunafaa tupatane, by the way uko wapi town?
Tunashoot tuko kwa studio sisi. Pitia.
Oh, studio inakuwa ngapi?
Ndakudrop ya pin.
Hebu ni drop ya pini hata naweza, by the way ni important.
Pitia ndo tubonge juu hiyo story ambaye pia nione pia mimi ndasaidiaje.
Tubonge. Sawa babangu, nashukuru.
Haya, sawa.
Shukrani. Ah.
Iligongwa.
Nini niliwaambia? Iligongwa
Obidan. Saa 8. Rudisha mrembo kwao saa 10
kama
Saa 10
asubuhi.
amelewa.
machweo.
Alikuwa amelewa.
Si amekwambia alikunywa maguarana hapo.
Alipiga guarana na tequila. Quiver, then wakaenda Abanos.
Habana.
Si I thought walikuwa wameenda kukula. Ati clubs nini imefungwa wakapata chakula Quiver.
Kwani kwanza Nairobi gani hoteli inafu hata vibanda?
Tena Abanos walikuwa wanaenda kukula tena Abanos. Nairobi gani?
Kwanza kuna hadi nini?
Sanford Tao inafanya 24/7. Nevada, Tennessee, sijui Altona. Chipo ingekuwa hapo lakini wakapata chakula Quiver. Ilikuwa Quiver gani?
Imefungwa.
Mahindi choma watu wausa usiku.
Nini hiyo ya alisema hiyo ni ilikuwa ya hiyo nini? Quiver ya Thika Road I think hiyo.
We? Tabasamu.
We, lakini Mkamba ako na test walai.
Nairobi yule anakupea ndiye ananipea.
Mm.
Sote tuna share. Anatuma fare.
Mbona
Sorry, Pamela anafurahia sana, which is
hiyo wimbo iko tu sawa. Inakaa ukweli.
si naka
Lakini na mimi na imagine sasa
But Mkamba kona mali bro.
ngoja sasa una imagine sasa unagonga bibi ya Mkamba, unaona hapo sura ya Mkamba.
Unaona tu. Unataka kiss, hata sura kiss.
no. Sasa ukigongea msee auoni sura ya mwenyewe, but ukigongewa ndio sasa urudi kwa mtu wako unaona sura ya huyo mtu. Sasa for example, sahii mimi nikigongewa na Dappaman, so nikirudi kwa mtu wangu naona Dappaman, but nikigongea Dappaman sioni sura ya Dappaman mpaka yeye kuja kwa territory yako, but ukienda kwa territory yake yeye ndio sasa ataniona kwa mtu wake, na kwa the other way.
We.
It comes from within going without, not without going within.
Oh, talking of that thing, Hannah Benta pia aligongea Sheryl Gabriel.
Which thing? Wacha.
Wallahi, hadi akapelekwa Maldives. Maldives ama?
Maldives.
Yeah, Maldives.
Kwa serious.
Wallahi. Yeah.
Hebu cheza hiyo video.
Ziko hapo kwa hiyo nini?
Hebu cheza hiyo video, Shelton.
Ah, God Almighty, yeah, jamani. Yeah. If there is an ex I regret leaving, it is that man. Ah! If there is an ex I regret reliving, ay, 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 it is that man. Thank you, Steve. Thank you so much.
Aya. Hannah Benta si ni Manyoro.
Yeah.
Alipona. Sasa usitumie hiyo jina tena kwa hii kipindi. Maana hii vitu yenye anafanya kwa hii TikTok.
How old is the baby now?
I think amefika 4, I think 4 months.
3 months.
4 months.
Yeah.
Huyo ni Manyuru.
Bado.
Bado ni manyuru by the way. Juu unaona mtoto akiwa hata 1 month alikuwa anaenda, tunakutana naye Paris. Kuna watch ball ya Arsenal na Man U.
Si alikuwa anamwacha kwa ile kitu ya mtoto inabembeleza mtoto ile.
Na Frimbi.
Na firingi kwa mdomo. Sasa katoto kama kana
Kweni serious.
tunakupanga. Wewe unajua ni manyuru, lakini ye system iko on. Haya.
I don't know, but I think people are different.
Yeah, but different.
Me, I don't like it that way because like now you see my daughter is 1 year, I think 4-5 months, somewhere there. But mimi sitaki mamake aende mahali achana mtoto. We kaa hapo angalia mtoto. Siuliza. Chunga mtoto.
Yeah.
Mtoto akishafika miaka fulani, at least maybe 2 something, 2 years, maybe 3 years is now when you can live for other things.
Enda.
But kaa hapo, cheki mtoi. Mimi hata sipendangi mtoi akilia. Sasa imagine ati mamake ameenda, Kama kuna siku mamake sijui alikuwa ameenda sijui wapi bana, akatoka na mtoto bana when I was doing my exams last week. So mimi nimekaa hapo nafanya exam, mamake akatoka akasema sijui anaenda wapi. I'm like, okay. So kukaa nimemaliza exam, ni relax, wacha mtoto sasa aanze kulia bro. Mtoto analia, yani mjui mtoto analia nini? Mumbebe hivi mfanye nini? Wapi mama ya huyu mtoto? Mimi ati sasa ameenda pahali.
Mimi nashuku mtoto wa huyo mama, huyo dem. Piriton ziko kwa hiyo mwili.
I don't think it's about Piriton, but
Nampea Piriton analala.
Yeah, that
I think tu juu ya house help pia ako nayo. Anachunga mtu hii.
Hata kama uko na house help, unless, me this is my analogy,
House help hawezi bembeleza mtoto.
Yeah.
unless you just need some time for yourself kidogo, ama you're going to work and that work is very important, then I'll allow.
Yeah.
But unaenda tu kujibamba, then unaacha tu mtoto for the sake, hapo tutakosana vibaya sana.
Hata mtoto wangu niliacha akiwa 3 years.
Yeah, 3 years hapo at least.
Yeah.
But 4 months.
Sasa sahi Malidoni ako na nani?
So sasa hata walienda na yeye Maldives by the way.
Mtoto.
Atacha nipigie Hannah Benta hapa saizi ni jam naye.
Walienda na yeye.
Usiseme Pamela amesema.
Ngoja na watch. Unajua alisha ni unfollow. Usimwambia alisha ni unfollow.
Ampatani? Ampatani?
Ati juu nilisema alikuwa anakatia Popular.
Ama saa yako Paris.
Ako Malidonia.
Alienda na mtoto huko place alienda.
Oga Obinna.
Ni aje?
Fiti.
Uko freshi?
Ya, niko poa, labda wewe.
Niko poa, mtoto wangu ako aje?
Mtoto anaendelea vizuri. Ya.
Sasa si tuko hapa kwa Riba, tuko live eh? Sasa kuna kesi iko hapa. Ndio nataka kuna kesi moto
Ati kuna kesi? Kesi ya nani?
yako. Mtoto akawa old.
Mtoto wangu ako 4 months.
Unaendanga kufanya nini Paris na unaacha mtoto wapi na nani?
Mwenye anauliza anataka kuacha mtoto wapi, shida yake ni nini? Yeye ni baba mtoto wangu. Ni nani wanauliza hivyo?
Mwenye si ni mimi. Hey.
Ni nani wanauliza hivyo?
Breathe. Ni mimi nauliza hivyo. Hey. Si vita, tunataka tu kujua. Hey.
Alafu
Okay, juzi pia nasikia ulienda Maldives.
Nilikuwa Maldives.
Ulienda na mtoto?
Yeah.
Oh, Fuchs. We. Nilisikia tuliacha mtoto Nairobi.
Nilienda na yeye.
Sasa ukiendanga hizi masherehe unachanga mtoto wapi na nani?
Umewahi nitumia pesa ya Pampers wewe ukaupina ama nianza kukuchapa saa hii?
Bye, bye, bye.
Si wanaweza kata hiyo part tumeongea.
Juu kwanza sijafurahi venye ameongelesha mdosi wangu hivyo. Can you call again nimuulize mbona?
Wachana na simu ya mdosi.
Hey.
Huo kumewaka leo.
Hey.
Si Shelton anaweza kata.
Shelton, kata kata hiyo part.
Akate tu kate.
Hata yenye tumeanza tu kumuongelelea.
Kumbe tumegezi. Umejua nimegezi 4 months.
We,
Fanyanga research ndio ulete.
Na si ni ukweli sasa.
huyu angekuwa baby mama wangu. Train ingekuwa police station.
We?
Yaani moyo yangu inadunda. Asifu mimi ndio nimeongea.
Mi hata pia mi yangu
Mimi na siogopi.
hata mi nimeshtuka zile za he.
Juu, but me like I'm a mother. Si eti naona vibaya ama nini nini.
Pamela, wacha.
Mimi mtoto wangu ali grow up without the dad.
Wacha, wacha.
No, I'm just saying the truth.
Wacha.
We?
Unatuma pesa ya Pampers?
Ati nani anauliza?
Which is actually a very important question. You know why? Because you'll find even us nafanya hapa kwa Riba na the way other Kenyans, we like minding other people's business, but we don't chip in directly. So you should mind your business. So actually ametuweka in our place.
See on our place,
Yes.
Your place.
your place.
Oh, okay. Ameniweka, but nani ameletea hiyo story? Mimi sikuwa
Huyu Pamela.
Na mi
na nimejua hiyo story.
Nani?
nadapa.
However, ameniweka on my place where, mind your business. If you're not providing for this child, shut up.
Huko.
We?
Hadi wapi?
Hadi nika sweat. Huja sweat?
Amenishtua tu zile za venye amegeuza gear immediately.
Hey.
I'm like,
Ah, penye ameanza ati nani anauliza?
Ni karibu niseme Dappaman.
Ungesema Dappaman.
Nikaona nikisema Dappaman, hiyo nitakuwa nimemrusha chini ya basi.
Ungesema basi mimi.
We sasa ingekuwa vita ingine. Si mimi ndo nimeulizia, so wacha tu nikufe kisoja. We.
Mind you, huko.
Captain Samir pole.
Na umeanza tu vizuri.
Na by ama tunaweza chimba pia hapo ndani.
Mimi.
Tunaweza ongea pia hapo ndani, kuna kitu pia iko hapo nafaa kuongelea. Can we talk?
Kitu gani?
Hiyo ya Captain Samir Hannah Benta. Si kitu mbaya, si, it's not
Tulikataza story hapo.
Tulimaliza story ya Captain Samir.
a bad thing. It's not a bad thing. So unaona hiyo story ya Maldives, nasikia ni captain ndiye alimpeleka but hataki kuambia watu. Anataka ionekane kama Steve Nice mwenye alinyang'anya Sheryl Gabriel. By the way, alinyang'anya Sheryl Gabriel bwana.
Okay.
Yeah. So is it good to date your best friend boyfriend?
Ukipaki vibaya,
Okay, so my best friend's boyfriend, I've never thought of dating him. Yeah, I've never, it's never occurred to me. But now that you've mentioned it, no, he's not my type. Yeah, I would have dated my best friend's girlfriend.
Yeah.
Then now that one could have been my type, but well, at the moment, I don't have a best friend, so that question is null and void. Yeah. Did I answer you?
Dappaman wewe?
Have you thought of dating your best friend's boyfriend?
I am simu tu, I am not simu tu.
Girlfriend. Aya, umewahi date beshte wa demu wako?
Ukipaki vibaya nayo, unajua
By the way, mi kuna beshte yangu aliwahi nigongea.
Mkisi wako pia alikuwa na nini?
Si wa Mkisii.
Oh, DCI. We?
Si hata DCI.
Oh.
Alikuwa anikatia honestly. Omosha anamjua, nani watu wanamjua by the way. I think ni wewe tu ndio hujaijua hiyo story. Alikuwa anikatia. Sina kwambia alafu wallahi nitachoma.
Kapita na Jackie Ogaga.
Akapita na beshte yangu fulani. Then
Mabeshi wako ni wawili. Ni Jackie Ogaga na Popular.
na popular.
kuna mwingine pia.
Na Popular ni sim tu.
Si popular, si Jackie.
Sasa si Popular.
Sasa tuko
Kuna mwingine
Mwingine mgani?
tuna wenye tunajua.
nilikuwa cross na yeye hapa.
Mgani?
Huyu amjui. Mi naona beshte yangu kwa
Hatujui aje beshte yako.
Omosha anaweza sema ukweli.
gari. Ako kwa gari.
Omosha anaweza sema ukweli.
Omosha anatuambia ukweli.
Achana tu hiyo story sasa. So, but haikuangi nini picture poa.
Kufanya.
Alikuwa picha poa. Basi alikuwa na wakati yako bado amekudate bado.
Karibu niingie box, but before niingie,
Ulikuwa na ringa ringa. Inakuanga hivyo.
Bahati inakujanga mara moja.
By the way, you see like right now, like mimi tuseme nimekukatia, then una feel sweet. Nakatia beshte yako. Na akiingia box na unaona tukipendana tukiendelea tu, alafu kwa zile
Sai kama mimi, sister demu yangu yako mimba yangu.
Eh. Mama mboga.
Na nilimwambia tu sikudanganyi.
Dapa mano, oktimga kamano.
Acha afunguke tu bosi, acha tu afunguke.
Ngoja, unajua aliniringianga? Unaniringia sister yako.
Hakuwa anataka kushika mimba.
Hapana.
Hakuwa anaingia box.
Unakataje kunini?
See, it's possible anakataa tu.
Sasa uko na mimba pahali.
Aje?
Sasa uko na mimba.
Ati nimesema mimba?
Umepeana mimba.
Eh.
Hapana, sio hiyo.
Si umesema sister, kwani are you high?
Alikuwa si umesema.
Ni mfano kwa mfano.
Unadanganya.
Ni mfano.
Hakuna mfano iko hapo bwana.
Ni mfano. Sasa Pamela, mtu wako nini?
Watu sio wajenga bwana.
Mtu akipaki vibaya, wewe unapita naye. Mwache kuringaringia watu, mnaringa nini?
Ukijua unaringa, just know there's another person who is either beautiful than you, or who is hotter than you, or who is more understanding than you, or who is more accessible than you.
Si time ya kuringa.
Life inaendelea na usifeel vibaya. Na by the hata mimi sitakuchukia ati oh, hi hi Pamela hi. Basa hiyo sasa mimi sana ule mtu mwingine sasa tumeendelea huko zile popular surely. Unajua alikuwa ananikatia. Ni sawa tu. Akukatie, ukakataa kuingia box, wacha tuendelee na huku kwingine.
Sometimes nyinyi madem, sisi kukaa na nyinyi inakuanga favor. Kwa sababu ukiona mtu mwenye nimepata, uende ujiangalie kwa kioo, siep nini, unasema kweli sikufaa. Sasa ni favor. Mimi nikikukatia usiringe sana. Kuna kuringa yenye unasungukako, hapana, mara mbili tatu. Lakini sasa hii ya mwezi, tunatafutana mwezi, tunatafutana nini? Nisunguse wiki.
Ndio hiyo.
Mwezi bwana.
Speaking of kuringa, Majembe aliringa for 1 week na iPhone 17. Then tunasikia alienda Kisumu ikapata owners. You know Luos and iPhone. Of course, kuna mwenyewe alikuwa zile excuse me. This is my phone. So this is the story.
Kijana wenu kunikaribisha, mnikaribisha poa, but mharibu maneno. Mnikaribisha then mnaanza kuchai wazito jo, mnaanza kuibia wasee. Mnikaribisha poa, lakini after hapo mnaanza kuibia wasee, inaniharibia brand.
Yeah, Majembe was doing a homecoming akaenda Kisumu. I hear that it was a bit rowdy and chaotic and guys were roughed up and everything. What do you think about that, Pam?
I think places kama hizo Majembe angetumia tu akili. How can you take an iPhone 17 uende kwa crowded places? Unajua mimi nakuanga na hii simu na kaduda.
Okay.
Intake no 17.
Nani alikuuliza?
Nimeuliza tu.
So I think kuna tu places zingine. Kuna tu places zingine. We kwanza mwenyewe unge advise Majembe kwanza on how to use and work with this iPhone 17.
He didn't tell me. I didn't even know he was doing a homecoming. Me, I knew when I was going.
Hakukwambia?
No, I knew because the videographer I was using was doing his video. So we're talking like, hey, we are going to Kakamega. So what time are we leaving? He's like, no, I'm already in Kisumu because Majembe is doing homecoming. I'm like, Majembe is doing homecoming? I'm like, what's that about? That you wanna come? Nini? I'm like, okay. So Kimaliza, then we meet later.
We.
We go to Kakamega. Sema sawa. I think that's the day that everything happened. So also Majembe unajua aliingia pale na hiyo kifua ya wamenipenda.
Yeah.
Kama mimi mwenyewe hata nikienda kwa crowd, mimi chukua simu napatia Munez, then naingia kwa crowd. Kama watch yangu inaendanga. Siku hizi nikienda kwa crowd ati chain, watch nini, Naweka kando na nikivaa nimejua kuna kama Kakamega. Kakamega very respectful. When Kakamega I was wearing my chain, nobody grabbed it, nobody touched it. Wote ilikuwa tu hug na maselfie nini na ilikuwa imejaa hivi mpaka nje. So but kuna place zingine kama Nairobi, Kisumu, kuna place zingine ukienda sasa you find different characters. Dappa, what do you think about that situation?
Mi kitu yenye naweza sema ni kwamba siku ingine ukienda mahali kama hapo, hakikisha skriko iko sawa na pia usijisahau. Sio kila mtu mwenye anakuwa Majembe, Majembe eti anakupenda, hapana.
Yep.
Kuna mwizi hapo.
Yeah.
Ametime tu Majembe huyu nipite naye.
Yeah, not everybody who praises you is your friend or your fan.
Yeah.
Watu wana come for different reasons. Unaona hata ukifanya the fight, kuna watu walikam kuibia watu, kuna watu walikam kudisrupt, kuna watu wamekam kupass time, kuna watu wamekuja kuiona ikifail. There's different types of people. So Majembe, the next time you're going into crowds, just be careful with whatever you're doing.
There's a difference between we na Mbavu. Mbavu anakaa kukuibia. Majembe anakaa kuibiwa. Mbavu akishaingia kwa karo, halo halo. Hey, watu
Unaweka.
Acha niweke.
wanaweka masimu zao. Sema hey, hey, huyu jamaa. And speaking of Mbavu, Mbavu has dropped the lawsuit. Ali withdraw.
Yeah.
Yeah, so I did a video about it and I said someone was suing us. We reached out to Mbavu akasema sio yeye. So I told my wakili, mawakili akasema he needs to swear an affidavit to sema aseme sio yeye ndio sasa to deal nao watu wengine. Then it took us about a week and some days trying to find Mbavu aende tu asign. Oh, anadanganya Mosh, anafanya hivi, anadanganya Willie. Kafika point nikasema nikamwambia mawakili sasa juu Mbavu amekataa kukam kusign affidavit tuendelee. I even did a video about it and I told people me and Mbavu we don't have any beef whatsoever, but ni kama kuna wasio na advice so katasonga. Then kidogo wakili wangu anatumia ananiambia ame withdraw the case. So at the moment I'm sure bloggers will write different stories, but there's no court case, no active court case between myself, Majembe and Mbavu. So tunaendelea. Halo halo.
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 Ndio hiyo sasa. Kogalo. Si unaimba?
Gor Mahia. The Green Army najua.
Suimbe, ujue wimbo? Suimbe.
Kogalo Gor Gor Mahia. Kogalo e Gor timbe duto ywakni. Waluya ywak Gor Gor.
Wow, hiyo inakuanga hapo.
Hiyo inakuanga Kisiche ywak, Kisi ni Shabana, Waluya ni FC Leopards number 2.
Ai. So team number 1 ni gani sahi?
Kogalo.
Tumeiwa
Unajua baba ndiye alikuwanga patron by the way.
bado hii ni patron. Wewe unasema baba alikuwa patron na sipa ameenda mahali?
Bado na usikie hata tuliibiwa. Unaona hizi games mbili zenye zimepita. Tulienda Wang'uru, I was in Wang'uru kwa game ya Tusker iko Kirinyaga.
Wanguru ni wapi?
Last Tuesday.
Ulienda mpaka Kirinyaga?
Yeah, nilitoka job Monday nikaenda Wang'uru Kirinyaga on Tuesday kuwatch game ya.
You are committed.
Kuwatch game ya.
If you are committed like that to this job, tungekuwa number 1.
So, tuenda game ya Tusker na Gor tukanyang'anywa penalty. Tusker ikatugonga.
Okay.
Tukakuja game ya Bandari, Bandari ni ya Mombasa na Gor on Kasarani, it was on Saturday.
Okay.
Tukanyang'anywa pia penalty. So hii kitu ni kama inaendana ni kama FKA Kenya nini Football Kenya Federation inataka kupea, yeah, FKF inataka kupea Waluya hii nini kikombe.
FKF.
That's why they've been behaving. Alafu pia kitu nimeona with Kenya Football and professional referees wenye wako. Pia security, unajua players waliibiwa. Yeah. Masimu na do.
Si of course na watu wao. Si ni nyinyi mnaibia players wenyu? Si Gor tumejua watu wa Gor. Si hao ndo walikuja kuharibu game fight yetu pale because kulikuwa na game ya Gor yenye iletwa Kasarani last minute na ilifai kwenye Nyayo. Si ni nyinyi tu.
Si walikuwa wanatamani kuwatch.
Pamela, wapi hiyo simu ya wenyewe?
Well, mimi hata sikuwa nilimaliza tu game ikaisha hivi, nikaenda kuwatch game ya Arsenal na Man City.
Na players wakaibiwa.
Wale waliibiwa.
Wapi huko?
Hapo tu dressing room, changing room, Kasarani.
Kasarani.
Yeah.
Watu ni wabaya. Waliibia players masimu manini?
Yeah.
Yani we are playing for you guys. So we make you guys feel good. Alafu mnatuibia.
Alafu unapata kama mtu kama goalkeeper ako na simu mbili, moja ilienda, moja ikabaki.
So players sasa waanze kucheza na simu zao kwa mfuko.
Yeah. Ama walete ni waeke.
Yeah, that is what I would advise. Weka kwa Ngodesto, cheza nayo. Wana support timu gani?
Mimi ai, sinanga timu hii, hata mi kusema sijui hata Nyayo iko wapi.
Hapana baingwe. Nyayo nini?
Nyayo Stadium. Unajua ukiniweka Nyayo katikati, kuna vitu huko ni kama ni mpya kwangu. Naonanga Nyayo nikipita kwa barabara lakini huko ndani sijui.
Oh.
In short, sijui maneno ya mpira.
Oh.
Situmiingi mpira sana sana.
Sema si mtu wa mpira. Bosi unasema aje about mpira?
Mi natumianga siku hizi.
Ah!
Oh.
Ah!
Sema siku hizi.
Nilirealize kwa trust ni noma. Wacha mi nitoke na watoto wangu. Ama nimwabeba hivi niko like, okay, all right, nobody's pregnant. But you unatoka unasema, are you good? I'm good. Trust me. Unajua dem anaweza kulia bro, akwambia venye ako safe.
Kwani uni trust? Niko safe. Nimenyesha jana. Nimemaliza. Trust me. Niko na coil. Nimeweka implant. Ha? Bro, toka na watoto wako hivi.
Siku hizi unajua kuna kitu wanaekanga hivi.
Unafunga hivi. Weka kwa mpori.
Natumbukiza.
Unaenda na watoto wako. Hata kani kwa flash. Sema sorry children.
Hutaki kumflash mtoto wako.
Weka kwa nini? Wacha iende juu inaweza enda na irudi. Alafu utoke aichukue.
Aichukue.
I think I've said this thing before. There's a friend of mine who's a very powerful individual in this country. Ako na baby mama, and that is what happened. Kuna baby mama mmoja alikuwa na huu msee. Hey. I'm trying to find a way that naweza sema story bila kusema ni nani.
Sema tu, hii ni riba.
No, siwezi sema nini, hata ichukulia vizuri. Not everybody likes people knowing their situations out there. However, they just happened that, so let me summarize everything. So this random person that ali meet probably your day, eka kwa zile unaenda direction gani venye mademu anasemanga, sema mimi naenda Mombasa Road. Sema hata mimi naenda Mombasa Road, usiniache hapo Bellevue for example. Sema sawa. So ameenda kufika Bellevue, ati si mimi naishi hizi nyumba ziko hapa, una drop tu kwa gate because hapa si safe nini nini. Kafika kwa gate. Then nikamwambia see you just even just come in maybe have a drink nini nini, because mlikuwa mna vibe mnapiga story nini. Ile so 1 minute ukapark gari umeshuka hivi mmekaa kwa kiti mnaongea 1 minute nini. Of course mwanaume anasema ukipark vibaya.
Chukua.
So mwanaume nini nini uko na conductor ndo hii nini nini, jamaa ka control. After ku control dem akakam zile oh let me clean you. So ile kutoa nini nini kupanguza, dem akaenda katupa kwa nini nini whatever, story kaisha, msee oh tuonane tuonane toinoke, jamaa kainua. About was it like a year later or a few months later, and I realized dem ako na ball. Pako msako zile za hizi kwani ball yangu because sisi tulitumia.
Kondikto.
So the person who later came to tell him was the best friend of this girl. Kambia, do you know what Nani did? She did that to set you up because of ABCD. So actually the baby is yours, but this is what she did. So yeye alienda, si alikuwa huyu jamaa alitoka tu hivi. Immediately akachukua ile kitu.
Naweza ingia?
It happened. It happened. Do you know you can get pregnant from a towel? You don't know? This is how.
Sijui.
Jamaa amenyonga umzito, kajipanguza na towel. Wewe umekam kuoga, umechukua the same same towel, umeshaoga nini, umejipanguza, umejipanguza, umejipanguza. Then there are some parts of the semen that iko hapo kwa hiyo towel. Umejipanguza nani ya private part, ikapata there's an active sperm over there, ikajipaka kwa whatever. Then ikapata it's an active swimmer.
Eh?
Si walisema sipamu moto ndio inatoanga mimba.
That is very possible. Sijai confirm kama inakuwa moto. Pam, please, inakuwa moto.
I don't know. Mi bora imetoka.
Yeah. It's the same way you can have unprotected sex saizi, then u nini nje, si ndio? Then utaenda baadaye ya pili, then tena ukam nje na dem ashike ball na ujue ameshika ball aje. Umeget? Umeenda kwanza umenini nje. There are some that are still in the urethra. Ziko tu hapo zimerelax. So later amerelax like 1 hour ni nini, alafu tunataka kurudi saa round saa ya pili sasa ile unakam. So ile pre-ejaculatory fluid which passes through the urethra to remove the acidity on the walls so that the sperm when it comes it's alkaline. So hiyo sitakam na isukume zile zilikuwa zimebaki ndani. So baadaye unasikia tena kunini una nini tena nje, lakini zilishapita. So it's a gamble, inakuanga very thin line between ama dem ako na coil na coil imekaa tu vibaya. Kuna venye gate imefungua kidogo.
We?
Yeah, napitianga hapo. Ama saa ingine coil imesha overstay. Kuna wengine wana overstay na coil ama mambo inakuwa ni mingi. Tajriba.
Hey, sayansi ya leo
Kweli inakuanga hivi, si ndio?
Hii ni implant. Hauna?
ready.
Yeah. Ati ready, no. Mi naogopa mwili yangu by the way, bosi.
Ready or not, here I come.
Na ukabebwa bebwa hivyo lakini unaogopa.
No, just be careful you don't get pregnant when you're not ready for, because if you're not ready, it messes everything.
No. Yeah.
Unajua Pamela Baidon sasa ukishika mimba, unajua brand yako itarudi chini.
Sitaki mimba.
Which is true. Usishike ball when your brand is just picking up. As a lady, it slows down everything because the first 3 months, let's say it's a safe pregnancy.
But if it's not safe, utakuwa na morning sickness, manini manini, then probably uende kudeliver tena uko na ma issues labda. So pray it's a safe one. If it's a safe one, it's just 9 months na maybe 1 year after kuzaa uanze kuget back, but now you've already lost 2 years that the boy child ama au mademu wengine wanaendelea kupiga hustle. So kushika mimba when you're not, yeah. Then also pia kuna postpartum depression. Kuna wale wakishazaa una feel stress nini, ama saa ingine baba mtoto ameruka mtoto nini. A lot of things normally happen because of hormonal imbalance with ladies. So it's a very thin line between kushika ball na kuzaa. It's not as easy as that. And even men, kina Nick, usipeane tu ball for the sake. Ukishapeana tu ball hivi, everything else. So now there's a lot of sacrifices that now you have to make.
Yeah.
Pata kado nini nini whatever. So wewe saizi ukishika ball saizi, but unajua pia si tunasemanga kila mtu afanye tu venye anataka.
By the way, advice tujiweke.
Yeah. Tuna advisingi, oh, unatu advise.
No.
So unasikia tu anabenta sai.
No,
Tena tumesahau by the way.
no, say I'm taking care of Helma. Yeah.
Inakuanga accident by the way.
That's why I painted the pictures of how the accidents happen.
Kwako.
Yeah, but also one thing that you need to know, Dappaman, not all accidents are accidents.
Yeah.
There are some people that intentionally drink and get behind the wheel. If you don't get it, forget about it.
Forget about it.
Napata Korira kuwa ready, lakini Pamela alikuwa ready.
Na alikuwa amekupangia.
So Korira nafikiria ni accident, kumbe Pamela alikuwa ameset trap.
Sema huyu nataka tu mbegu ya Koriri.
Kariri.
Yep. So mimi nataka hiyo nywele. Naona venye nywele mingi kama singa.
Amekumark.
Amekumaka anasema huyu.
Wewe tu.
Zima.
Yeah.
Nataka tu hiyo mtoto wangu wa dance tao.
Na mtoto wangu
Hautaongea hivyo juu ya Kevo wewe. Hautaongea hivyo juu ya Kevo na Nick.
sa dance tao Saturday na Sunday.
Hautaongea hivyo juu ya Kevo na Nick.
Unajua mimi sijataja mtu.
Onick pia dansingi tao.
Kila weekend.
Hey, we.
Yeah.
Kuna
Hautafollow hivyo juu ya nini?
But tumesikia.
mama alia kwa matanga bosi. Mama
Niliona hiyo video,
mzee mwambia.
but kwani hebu cheze hiyo video first of all.
Okay. Kwa majina yangu naitwa Vicky Chepkwony. Hii ni kijiji changu. Tulia kwanza.
Ngoja kwanza.
Chief, tunaongea. Hatuna amani. Nyamaza.
Ongea.
Hapa ni Soin. Nyamaza.
Good. Kwani huu msee alikuwa anataka mama alie wapi?
Waluya pia watu na wadu. Waluya mzee ni kama alikuwa amechoka na matanga. Kuna ile matanga inakuwa kwa boma mpaka imekaa imekaa inataka tu mumalize, watu watawanyike waende.
Watu wa kanisa.
Mumama bado anajililisha hapa amepima githeri. Enda lilia huko bwana.
Alikuwa Mluya, si ndio?
Ni Waluo ndo huyu.
Ati maombi ndio uanze kulia.
Speaking of kulia, Pastor Ng'ang'a pia amejoin Mike Sonko kwa kulia online.
Yeah.
So this is a video of Pastor Ng'ang'a crying online.
Oh God. Sijalala vizuri leo, nasikia maumivu kwa roho yangu, nasikia pain. I'm feeling pain in my spirit, Lord. Help me, Lord. Anyway.
Okay, and then this is a video of Mike Sonko crying online. Yeah, so something is happening and it's bringing a lot of confusion. So Pastor Ng'ang'a feels like kuna makosa amefanya lakini hajui ni makosa gani.
Kwa spirit. I prophesize.
Dapa? Dapizo, unaonaje?
Unajua mimi ikifika sehemu ya Mwenyezi Mungu
We zitakupiga. Tutakupiga Pamela.
ama
Yes.
Uone huyo kijana.
ona ifike sehemu ya watumishi, siwezi ongelea sana kwa sababu mimi ni mtumishi.
Huyo pia ni mtumishi.
Unajua ndio mtumishi aliye, by the way.
Aya.
Mtumishi, mtu kama Ng'ang'a aliye.
Nikakupata Pastor Kanyari akilia.
Kanyari hajaelia by the way, si ndio?
Si ndio nimesema hata Pastor Ng'ang'a.
Ni kama sasa kuna hidden agenda.
Ama unajua kuna laana zingine zinakujanga sasa kwa uzee. Zenye ulifanya kwa ujana, sasa zinaanza kukuandama kwa uzee. Sasa instead ukue chisi unaanza sasa kulia tu nini nini. Kitu tu yoyote weird thing like sasa kama Ng'ang'a analia, hiyo ni weird. Si eti analia ya kuhubiri ya ni shut up. Analia kama hii. Kuna kitu alifanya utotoni. Maybe kuna mtoto.
Amefikiria kitu.
Kuna kitu alifanya utotoni, sasa inamwandama. Inaitwa misigo yako inarudi back to center. Ma kuna mtu alikuongo, sasa yeye pia ameirudi, ameiregesha back to center.
Yeye ndiye alisend to send.
Ama Holy Spirit wake na Wakanyari ameshinda Wang'ang'a sasa zimeshikana.
Wow. Speaking of mambo ya Mungu na kila kitu, last week we did a prank. Na hiyo prank ime Hey, in case you live under a rock and you have no idea, Shelton, hebu weka hapa kidogo tu uone prank ilikuwa ni nini.
Hizi ni gani?
Motion Munez, hold Pamela down.
Mimi msiniwekee. Mimi hapana.
Hold her down, open her mouth.
Mtaniweza.
Unataka kazi ama hutaki kazi?
Mimi sitaki hizi.
Lakini ili upate kazi lazima tupitie hapa. Hii ndio njia.
Tena nivue. Mnaziache.
Munez mwache. Munez mwache. Munez mwache. Yeah, that was a very interesting prank that happened that day. Na pale Facebook.
Wewe Facebook watu wamelewanga kama ni nini? Juu watu wa Facebook, acha nisiongee.
Hautaongelea Facebook hivyo.
Watu wa Facebook waliendea mamangu. Mamangu akanipigia, "Are you safe?" Wallahi.
Walipata wapi mamako?
Agweng, si unaona watu wa Agweng wenye wanakuanga namba ya mamu shago.
Oh.
Eh. Unaona mtoto wako bila nataka kumtoa sacrifice. Eh, nashindwa rada.
Akiwoye. He.
Mimi nilisema anything for company. Kitu yote bora mdosi amesema, bora inatoa block, sitaki kurudi ushako mimi.
Iko sawa.
Mimi ndaenda nayo. Alafu sasa malilini, unajua malilini bamba zaidi ilikuwa inapitia kwa mdomo. Mimi niko safe.
Sasa kwa mdomo uko safe. But mimi napenda hiyo prank. Pia inategemea watu, nini faith ya watu kwa hii kampuni.
Yeah.
Yeah.
Get.
No, me, I loved, I enjoyed it.
Yeah.
It showed me a very different side. Nikaona nani anaweza jipigania, nikaona nani hawezi jipigania hapa. But it was a very beautiful one and it's been highly watched and highly
Na pia
Hata watu wanatafuta part 2 by the way.
recommended. Part 2, hakuna part 2.
Sijui juzi tulikuwa na Jackie wapi game, mtu akamwambia si ulete part 2 ya hiyo prank.
But siko na part 1, 2 and 3.
Eh.
Because tukianza kufanyia prank, we na Dappaman mlikuwa amechelewa.
Yeah.
Then I think we ukaingia,
Nikaingia eh.
tukakushtua na ukapata kama tulikuwa tushaanza kufanya game ingine.
Yeah.
Then venye ukafall hiyo after hiyo manduru kidogo tunamaliza nayo hivi, Dappaman anaingia.
Ndio nakaingia.
Tukapiga iko na 3 parts. Sasa itafanya ingine gani?
unajua pia kitu inakufunzanga always get ready.
Get ready for what?
Anything.
Anything can happen.
Anything can happen.
Yeah.
Go with it. On your marks.
Not you always get ready.
Get ready, set, go.
Yeah. Na mmeandika hapa Manjo Mombasa and Pastor Kanyari. What happened in that?
Oh, alisema mmeachana na mambo ya kanisa, anataka kubaki na ulesbian yake.
So Pastor Kanyari anaingiaje hapo?
Alikuwa anaambia Pastor Kanyari ndiye alimuadvisingi akae church aachane na mambo ya lesbian. Akasema yeye ana choose love over Kanyari. Baadaye aliendanga church hadi Akapewa do, I think it was 200,000 na Kanyari. Lakini Kanyari anakaa mtu wa madoo.
Wewe.
Nafaa kwenda hiyo church niombewe walai.
Wewe.
Uko sure unataka kuombewa ama unataka kuoa?
Hebu weka hiyo video ya manzi wa Mombasa akiongea juu story.
Juu kila mtu mwenye anaenda we.
They want to get married. Hawana kanisa ya ku get married to. And Kanyari, please, you're my pastor, my prophet. I beg you. Babe, acha nipigie magoti Kanyari. Hebu mniangalie tu napiga magoti daddy. I love you so much. Nakupenda sana daddy. But please, tafadhali tunaomba accept tufanye harusi kwa kanisa yako na ukuwe our pastor mwenye anatushikanisha kama couple. Mimi I'll never do anything bad to your church. Sijai kosea mtu kanisani kwako, sijai kufanyia anything. I've been that one girl. Hata watu wenye wako hapa wana view wanajua mimi sijawahi kosea mtu. Nimesha kuja church, anajua sijai kosea mtu. But with my girlfriend Kanyari, our pastor, our prophet, please, please, please daddy.
Oh.
Please daddy, tukubalie tuoane. Tuone tu tupendane, we love each other daddy.
Juu kila mtu mwenye anaenda anatoka na do.
Si kila mtu. Umejua watatu.
Nani?
Marion.
Manzi wa Mombasa, Kawera, nani mwingine?
Kawera. Ni hao tu.
Hiyo church inakuwa na watu wangapi?
By the way, Alisa Kania ametulia. Hajatoa latest.
But the sasa haja trend by the way.
Because kunanyesha kila mahali. So sahi maji haishtui watu.
It's rainy.
Yeah.
Waterfall.
It's raining, so maji haishtui watu sana sahizi. Yeah. But this is what I would say. For a decision, a spiritual decision is normally a personal decision.
Yeah.
Ukiamua kuweka Mungu karibu, ukiamua kusema Mungu ateme mimi nitafute ulesbian ama wherever it is, it's entirely up to you. We songa nayo venye utasonga.
Kuokoka ni mwito.
Kuna hadi huyo dem mwenye alisema ana feel awkward kama una date mtu ana gari.
Yeah, I saw the video. Hebu Shelton weke your video. Yeah, that is another thing. Wewe unafilaje ukidate mtu ana gari?
Mi napenda sipendi gari, napenda mtu. Yeah.
Okay.
Si lazima eti mtu ako na gari ndio utamnini. You guys, I'm not there because of money, to me personally. Yeah.
Okay.
Yeah. Because I work for my own money, yeye pia kuna pesa zake. Si eti ni mbaya ama ni nini, but mi sioni kitu awkward hapo.
Okay.
Yeah.
Wewe mwenye ulisema kama babaka ako na gari ni sawa. Unajua before upatie mwanaume demand ya gari, angalia kwenu. Kama hamuna.
Yaani unataka kusema mama yako ni mjinga kwa sababu alikuwa na baba yako na baba yako ana gari, si ndio? Like Pamela said and Dappaman as well, it's about what you're looking for. We kama unapenda gari, penda gari, but kama unapenda mtu it doesn't matter.
Yeah.
Because you know, like most ladies wana setting standards that men wakiset wanachukuliwa vibaya. Mwanaume sasa akisema mi sitaki dem mwenye hajasoma, ana degree, dem ana kazi, dem ana nini, oh, maringo nini, but dem akisema hivyo, power to the girl child. Oh, ati nikikubeba na gari yangu, alisema nikikubeba na gari yangu utakuwa unakaa kama mtoto wangu. Surely. So,
Kwanza mimi saa hizi date dem hana degree. Kauna degree DM yangu toka.
ako hapa, mwambie direct, stop going around the bushes.
Hata mi, you guys, if you want to inbox me, make sure you are a graduate. Yeah.
Hapo sasa ni vibaya Pamela. Hapo unaenda vibaya, unaharibu sasa. Cha kutohoa maneno.
Yeah, si kila mtu na nini yake.
Nyi wote mnaharibu. Wewe ni graduate. Wewe ni graduate. But mnataka watu wako na degrees, ndio?
Si ndiye anataka mtu ako na degree, mimi nataka graduate.
Wacha graduates waongee.
Sawa ba.
So well, sisi kama graduates, hata ukuwe umeachia class 2.
Ehe. Kama mtu hapa.
Bora ukuja na mafrr.
Nani ame CV inaitwa CV.
Kuja na CV, front office. So front office lazima ikuwe check.
Na back.
Alafu sasa
Back CV.
sitting allowance. Yes. Lazima ukikaa you sit on business. Masomo, kwani nakupenda juu ya masomo? Mi sitaki kupenda nini? Mi
Lakini mademu mnakuwa na bahati bwana. Hujasoma unaingia kwa ofisi zingine bwana.
Yeah, it happens by the way. Unakumbuka kama last week venye niliwaambia your new boss saizi sasa ni Miss P.
So for example, if that now happens for real, na upate for example Miss P akuwa
Amesoma.
For example.
no, if it happens, no, this is what I'm saying, for example. So upate hajasoma, then mi niko wale wasenye nikipenda sana leta dem yangu kwa biashara yangu namwambia, "Now you are in charge." Sema, "Now this your new boss." So unapata your new boss, watu wengi hapa wamesoma kumliko, but yeye anapea instruction, unashangaa huyu msee anathink aje. But because some mwanaume wake, and a lot of companies have failed because of that.
Yeah.
The men will get the women, umemchukua, umempenda, nini nini, unataka umempa, which is a good thing. But so unapatia roles that hajasomea na haja nini. Anafire watu. Ni kama tu kwa na bibi alafu anza kufire ma house manager. Amefire shamba boy, amefire gate man. Issue ni nini? Ameniongelesha vibaya.
Amenifuria. Ameniangalia hivi.
Kwanza mi najua Miss P akikuja pata nifukuza within a day.
Kwa nini?
Ule mtu anayo roho.
Kwa nini atakufukuza? Miss P ana hizo tabia.
Walai.
No. She is a very nice person.
Hata mimi nilimuona.
Ushamwambia mimi na sijui kuongelesha watu, si ushamwambia?
No, nilimwambia wewe ni a special nini.
Kesi.
Kuna waya
Surely, unanitukana.
inatoa moshi. No, nilimwambia babe, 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 unaona sasa pale tuko na watu wawili wenye chungana nao. Mmoja anaitwa Pamela, mwingine anaitwa Caleb.
Ah, ni huyu, sema tu ni huyu. Hapo kwa kale hapana.
Nilimwambia mmoja atakuwa ameshinda amefurahi na wewe saa zote, lakini chungana naye. Ukiweka chakula yako vibaya atapita nayo. Huyu mwingine naye atakaa tu kupigana saa zote. Hata yeye mwenyewe ajua anapigana kwa nini, but she just wants to fight and just argue with people. Na hata mimi nikamwambia hata mimi ananiongeleshanga vibaya, lakini namuunderstand. Sasa wawili wa understand. Babe akasema ni sawa, so babe ana shida na wewe.
Yaani mnaitana babe.
Okay. Mami ana shida na.
Eh?
Okay, sweetie.
Sema tu Miss P, maneno iishe.
Maneno yeishe.
Sasa ni Miss O.
Basi.
By the way,
P
Oh,
la Miss P,
imetoka.
alikuanga Miss P, Miss Pose.
Miss Willy Paul. Eh. Wallahi ndio nimegundua.
Haikuwa hivyo.
Saini Miss O.
Maliza kipindi.
Unajua nilienda, acha nikwambie.
Maliza kipindi.
Miss Pose,
Bosi, unajua nilienda
Maliza.
Miss
nikatafuta Miss P, sasa nimcheck vizuri nikaona nikuonyeshe video
Kuna ni mali. Video gani?
Ni mad. Kwanza
yake na pose fulani hapa.
utaharibu.
Ya. We ni nini wewe?
Juzi alikuwa hapa alifurahi. Ni mtu mwenye ako na furaha.
Hata mimi naona alinisalimia. Hi Pamela.
Ni
Ndio hiyo sasa.
Ambia hi to you are here.
mtu ako na furaha.
Nikamwambia sawa.
Yaani alikuja kukuona by the way.
Kazi ianze. Bosi tujasema umpigie, si show
Alikuwa
Si lazima museme nimpigie.
imeisha.
Show imeisha wapi?
Ona nampigia.
kwani ninakuuma, si upigie DCI.
Tuko job.
Pigie DCI.
Kila mtu apigie wake.
Acha si pia tupigie wetu.
Kila mtu apigie wake. Kila mtu apigie mtu wake aone nani atapika. Video call.
Ngojeni mwanze.
Video call. Yangu sasa ina ring, so pia piga tu yako.
Bosi kila mwanze. Ngojeni kwanza.
Piga tu. Pia wewe piga. Wewe piga hapa video call.
Napiga.
Anatafuta mtu ako online.
Sasa si mmesema video call.
Angalie mtu ako online. Oh, babe, are you online? Ati babe.
Hata mi wangu hayuko online surely.
Tuendeni kwa nini? Ndio ni wasabareti.
Hapa ni Saudi Arabia. Sasa hii wanalala.
Wana connect VPN.
Ati my man. We?
Kwani simu yangu imezima?
Haya, we kata. Yours is busy. Kata.
Tunaanza, si kila mtu anaanza.
We wako ako busy. Si mimi nime video call, sio wote wako online. Watu wetu wote hawana data.
Wacha mimi nipigie wangu.
Nini piga offline.
Nimewangoja tu mimi.
Kwani ameniblock?
Busy pia na ananichekelea. Busy nini?
Kwani tafuta network wapi?
Hi my love.
Kifua.
Nani ako na wewe ni nani?
Oh my God!
Wewe ni nani? Oh, George, ambia babe wangu sana niabisha kwa kamera. Imagine I'm with my boss here.
Wacha kuexplainia George.
Really?
There's nothing, kata simu.
Mwambie njoo.
Hakuna kitu unaexplainia George.
Hizi ni aibu gani?
George is null and void in this point.
Hizi ni aibu gani?
Ametoka kidogo.
Ameachwa, ako wapi? Ako wapi?
Saa 6:45.
Si maybe ameenda kutafuta do.
Sikia. Now.
Bosi anaongelea yetu ni kama yake hata ameblock.
Mimi, no,
Heri mwenye hajashika.
I want to talk about mine. So no, nimesongeza hizi nyuma. Mimi nataka kusema ni kama soko ni mbaya. Saa 6:45 mtu hayuko online, mtu ni mteja. Saa 6:45 mchana.
Saa 6 mchana.
Wewe ni wako eh.
Mchana. We, ni mbaya.
Huyu ni wake anaongelea.
Si ni wangu huyo? Ni wangu. Saa 6:45.
Mi heri wangu hayuko karibu.
Aya. Wako saa 6:45 umecall mara ya kwanza user busy.
I think amesaidia huyu mtu simu.
Ukacall mara ya pili user busy.
Amesaidia na simu.
Mara ya tatu ametoka kidogo saa 6:45.
Huyu ni George best yake.
Saa 6:45.
Mbona una sweat mapua?
Mbona una sweat? Why are you sweating?
Caleb, Saviet.
Mnajua hii vitu ya riba mwache kuchukulia serious.
By the way.
Mtafanya tuwachwe.
Tunachukulia serious.
Mtafanya tuwachwe.
Unajua bosi sasa yuko na stress.
Tunachukulia serious. Mimi niko na pressure. Hata sijui nipigie nani.
Ameachwa.
Kubali.
Umeachwa. Ya, na unapigia unapigia my mami sasa, my kamami.
Nini unapiga tena mara ya tatu? Hujaamini?
Hi baby.
Hi, sweetie.
Oh, nimekumiss, nimemiss sauti yako, nimemiss everything.
Nimekumiss.
Hebu ambia huyu I love you uone.
Baby, you know what?
What?
I love you.
I love you too.
Thank you.
I wish Beverly angekuwa kama huyo.
Thank you. Kata, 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 kata.
Salimia bosi.
Kata.
Salimia.
Kata, kata simu.
Oh, shemeji. I love you.
Hi. Kama mi.
Yeah.
I love you, my lovely.
We ni lele.
I love you.
I love you too.
Sasa hivyo ndo venye inafaa ikue.
Eh.
Mtu wako ukimwambia I love you, response yake peke yake nakwambia bro, trust me.
Yeah. I love you.
Leo kama nimependa dem na nipigie mahali tu hata niko mbele yake I love you, nasema I love you too baby. The way we talk, I talk to my kids. Ama wewe mpigie umwambie I love you, penye yako atakwambia I love you too babe. Ama atacheka then akwambia I love you more whatever. But at I love you, I love you, love you.
Unajua sasa tena anapiga.
Huyu ndiye amekupenda. Huyu amekupenda huyu. Siweke simu karibu na mic.
My everything.
Hauna credo, si ndio?
Bosi ndiye amekata simu.
Oh.
Hata pia credit sina, unaweza ni sambasi yako hapo.
Ya ngapi?
Yes, nini?
Yai akiwa amempenda. Oh.
Si 100 tu.
Ya 100.
Huyu mwingine achana na yeye.
Nakutumia.
Tukupate na Beverly tena wewe.
Walai, Beverly. Nani kama mi bado ako na call.
Tutakuswaga. Oh.
Yes.
Relax.
Amepigia Beverly saa hii utamkiriba. Amempigia alafu Beverly amemute, amemute.
Finally, kata simu wewe.
Tutafika final.
Amekata.
Hey.
But you know the mistake that most people do in relationships, penye unaenda ni penye upendwi, penye unapendwa uonangi.
Ndio hiyo.
Unajua Beverly ampendi.
Huyu anakimbiza Beverly na mama mboga amempenda.
Beverly ako na dem boys fulani anajiita sijui nani.
Ah, utavunja mtu shingo.
Nyamaza wewe. Nyamaza.
Nyamaza mamu.
Wewe wenye wewe wacha kutaja watu watu.
Ni wahangla.
Pamela, wacha kutaja watu wenye wako kwa
Aya, nimuonyeshe basi, nionyeshe.
Sweetie banana.
wacha kutaja watu.
Unapenda degidegi?
Usilete jokes kwa nini kwa watu wenye wako serious.
Ni ukweli.
Hapana, sasa mbona utaje watu wengine?
It's called denial.
Aya, pole. Sa anadinaiwa huko.
Sio denial. Hapana bosi.
Huyu anapenda huko. Eldoret anapenda vibaya sana.
Na roho moja.
Huku kwa mboga.
No, huko kuna nyama, huku ni mboga.
Ukitaka kujua ni mbaya,
Bosi, ama wewe peke yako ndio umeblock. Hebu nijaribu hiyo namba yako kama inaweza pick kwangu.
Namba ya huyu hapa.
Huyu ya Miss P.
nikupe na Mami P.
07.
Mimi nikupe na Mami P.
Sina kujaribia.
Fikiria tukujui. Nijikute. Sasa nipigia Miss P. Hajashika bwana.
Na hiyo yote ni paragraph ulituma.
Nita bosi ajibu.
Bosi, we ni simp da.
Si mimi nimetuma paragraph. I don't send paragraphs.
Ni yeye ndiye ametuma.
Si mimi nimetuma paragraph.
Last seen 9. Na hii 9 ya usiku, bosi huyu dema akua kwake.
Today at 9 a.m.
Hiyo yote.
9 a.m.
9 huko kuote.
Hiyo paragraph yote. Kwani ameandika nini insha?
Will you ever get for me?
Sleep well, papi chulo.
Sleep well, Pipichula, and have blessed night day tomorrow.
Na saa yuko online.
Are you online? Bosi ndiye ametuchekelea hapa.
Cool, cool.
Unakumbuka last time tukisema ni hapa hapa, riba ni hapa hapa. Akatuma 5000 ya lunch.
Ukatuma lunch.
Tukamwambia utarudi tu hapa hapa hapa.
Nitakureverse. Nitakureverse.
Kuanzia siku mpaka saa hii.
Nitakureverse.
Pole boss. Pole.
Tukamwambia hapa hapa ndio utarudi.
Now,
Jaribuko direct.
Aiendi, inakatika.
unajua nao ile kitu mbaya.
Ameweka simu DND.
Kitu mbaya ni nimefikiria juu sasa hajashika, nitafute Beverly wangu nipigie, hakuna.
Upige.
Nimefikiria si Beverly wangu, yani plan 2.
Plan 2.
So nimefikiria niko na plan 2, nijitoe kwa hii aibu. Nipige mtu ashike, mie babe.
Hauna.
Hebu jaribu tu.
Hakuna.
Hauna.
Nimefikiria.
Hebu jaribu hata kunipigia.
I've been thinking, I'm like, oh.
Ai.
Nishike.
Uh-uh.
Jaribu tu.
Uh-uh. Mm-mm. Tunapigia nini plan 2.
Siko na plan tu.
Hakuna, si ndio hii nimeangalia hapa so eh.
Pole pole. Tunaweza pigia mtu alafu akwambie tu pole.
Tupige tu mtu basi.
Sasa nani?
Oh!
Pigia Miss Osebe.
Nice one.
Miss Osebe nani?
Akwambie tu pole.
Ngoja, ngoja, wait.
Piga.
By then anakuja Wednesday.
Panga.
Miss Osebe nani?
Ule wa US.
Nyamaza. Si unataka mtu akupigie pole?
Miss Osebe, who is that?
Na pia huyu kamusave na love emoji Pamela. Ako online kweli?
Miss Osebe ni nani sasa?
We tulia, si tunakupanga.
So tulie upangwe. So unataka tu pole.
Eh, ni mbaya.
Ameachwa.
Yaani bado na scroll. Eh? Kimeumana. Miss Osebe wenyu pia ashiki. Anyway.
Itabidi tu upambane na maisha yako.
It's okay. It's okay.
Pambana na hali.
Pambana na hali yako. We are very, very sorry.
It's fine. Ni tap hapa hivi.
I'm very sorry, bro.
Si kofi. Unanitap aje kama Morio?
Mbona huyu anakutap?
Wewe unanitap kwa nini unanishika kwa mathai? Wacha kunishika kwa mathai.
Pole.
Ah, Pamela ushikangu hivyo.
Si ni hivi.
Ah, si hivyo.
Nataka nimshike aje Dappa? Anataka nimshike aje?
Wacha.
Hivi.
Ii. Eh.
Ah, ndio Mr. Sebe anapiga. Hello.
Hello.
Habari yako?
Hello.
Mbona kuna profile picture ya mtoto kwa nini?
Habari yako?
Hello.
Ebu
Mi sitaki watoto wengine.
Hello, my love.
Sitaki watoto wengine.
Hi.
Huyu ni auntie wake. So, boss wangu ako na stress, nataka tu mwambie pole.
Hello. Nani huyo?
Mdosi wangu.
Pole. Kwa nini? Stress ya nini?
Ndio umuongeleshe.
Hello.
Hello.
Uko aje?
Hello.
Uko aje?
Eish.
Simu yangu wanaekanga kwa
Mwanaume anaongeanga hivyo kweli?
Are you okay?
Yeah, I'm fine. How are you?
I'm not fine.
Why?
Because no. Uko aje?
Hello. I'm fine. How are you?
Mi siko sawa, mambo ni mingi. Soko ni chafu.
Mbona mambo kama soko ni chafu.
Soko ni chafu.
I'm coming for you. Kama soko ni chafu.
anakuja Kenya by the way on Thursday.
When are you coming for me?
Hello. Nakuja next week. Yeah.
Would you like to be picked from the airport?
Yeah, sure. I won't mind if you're gonna be free.
Which car would you prefer? Would you prefer to be picked in a Benz, in a Range, in a Lexus, or in a Toyota?
Any can do. I don't choose, by the way.
She's not choosy.
Yeah.
How old did you say you are?
I'm 27, turning 28 on the 20th of September.
Children?
None.
Miss P, bye!
None.
Okay. So,
Yeah, I hope I'm not on live.
you are on live. You are on live.
Hmm?
You are on live.
Oh my God.
God has nothing to do with it.
I'm very private, by the way.
They don't know who this is.
Hmm?
They don't have your number. They just know the name.
Oh, okay, it's okay.
So now, we have not even had lunch.
Yeah.
We are very hungry.
Mm-hmm.
Unataka kula nini?
pesa, kuku na ugali.
Jajamelo.
Yaani tunataka kutumia nini lunch ya majumu naitisha pizza.
Sasa tuite basi nini?
Yeah, some salmon.
Hamburger.
Salmon nini? Salmon ni octopus.
Kutoka octopus. Octopus.
Seafood. Oh, yeah.
Yeah, seafood.
Nataka salamanda.
Yeah, some salmon would be okay.
Ile nyama nyama ile.
Mm-hmm.
Network.
Hello. Yeah.
Ya, niambie nawasikiza.
Tushasema.
Oh, mshasema mnataka lunch.
Ah, huyu hatumi kitu.
Network
Ah,
Huyu
simu
wewe umeambia mtu wako sina credit, akakuuliza unataka, ukasema ya 100, akasema nakuwekea.
anatuma.
Huyu tunamwambia usipige simu ingine, chana nayo.
Asipige simu.
Ah, hapo ni mbaya.
anapiga, anapiga,
Ah, ah. Tumepatia test na akafail hiyo test.
anapiga. Mchukue hizo pesa, mwache mchezo ya pesa.
Chana nayo. Ah, kuna 5000.
Hata alitumia
Basi unajua yule alinitumia pesa ngapi? Si ni yule?
Ni sawa, ni sawa.
100, 1,100.
Si ni yule?
Hatutaki pesa za mwanamke hapa. Tutaki wewe ni mwanamke mwenzake.
Nani?
Na huyu.
Mimi
Hatutaki ni pesa zake.
hata mimi sitaki.
Si lazima utafute hiyo message, ulishatuonyesha. Ilikuwa 170 ama 180 ama 150 ama 130.
150. Ilikuwa 132.
Ilikuwa 130 eh. Mahali hapo.
Mnapatanga hapo hao watu.
Iko tu sawa. No.
Hatutaki sisi hiyo pesa. Sisi wacha tukule kumbafu zetu hapa.
Nakuona sana.
Tukule kumbafu zetu sitaki mimi.
Bro, pesa za mwanamke.
Ah, ni tamu.
Unajua kitu atasema? He, venye nimekuwa nikiwalisha kwa hiyo studio.
Niliwabaia lunch kwa hiyo show.
Unaona hiyo lunch moja hiyo? Hata asijaribu utasikia, nimekuwa nawalisha kwa hiyo studio. Then.
Na akikutumia usimame kwa mtego peke yako.
No, akikutumia sema ni wewe.
Sinasimamanga.
Mimi sitaki lunch.
Hata mimi sitaki.
Simngemwambia. Mbona mnanishautia mimi?
Aya, mpigie sasa hivi mwambie hata.
Ah, achana tunaye, atanitumia mimi nitakula kivyangu. Venye huyu ananishika, nitakugawia basi.
Asiko. Kumbafu zangu zika
Dapa nikupate huko. Nakupea warning wewe unarudi kuchukua tena vitu za nini?
Pamela, wewe uliniona huko?
Si umemshika sasa hivi unamsignal.
Wapi?
Hapana.
Mkule na yeye.
Ameni signal.
Mimi niko na kumbafu hapa, ushatushagia unga kilo 8, kilo 20 zika
Oh, umeshapunguza unga yetu.
Hiyo kumbafu, by the way, kumbafu imenisaidia hii wiki.
Sasa ni kilo 8.
Hey, na bado ziko safe.
Hiyo kumbafu imenisaidia hii wiki. Nilienda nayo mbili home. Nakunywa chai asubuhi jioni, asubuhi jioni daily.
Now I know why Dappaman bought all those packets. Ulileta baby. Unajua Toshi, unajua is very good. Alafu unapatiana kujuana.
Mimi sikupea
Koriri ulipewa kumbafu za kwenda nayo home? Kevo ulipewa kumbafu? Ones ulipewa kumbafu? Nick ulipewa kumbafu? But somehow Pamela aliona na kumbafu ngapi?
Aliniambia hizi zitaweza kukusaidia.
Wacha nikuulize swali. Nilikupea kumbafu?
Ulinikujia eti, Pamela, unajua hizi vitu zitaharibika. Chukua hizi mbili uende nazo.
Mimi nilikupea kumbafu?
Sasa ulinipea.
Here is the video of the week.
Yes, the mighty prophet.
You guys, you just joined today, eh?
Yes, mighty prophet.
Nimeweka kwa WhatsApp ya mbinguni.
Yes, mighty prophet.
Inaitwa Heaven Express.
Yes, mighty prophet.
You will be talking to God through me. You know, I talk to Jesus directly. I even send him meme. Eh?
Mm-hmm.
Wewe ndio ulinipea hiyo shamba ya Kamulu because of what you are going through with your marriage.
Yes, mighty prophet.
That is good. But for you, your marriage to be long lasting, uko na nini ingine?
Niko na gari nimenunua.
Uko na gari mpya.
Ndio.
Bring it too, so that I can talk to God for you. And you, that hair should be changed. Hiyo si nywele ya kukua kwa kingdom nayo. You know that, eh? Na wewe pia, this hair should be shaved, eh? Yes, and wear uvae hiyo suti nice. So you guys are using road, eh? Mnatumia pikipiki and all that, eh? It is okay. Be careful on the road. Nunueni bundle ya mbinguni. I will talk to the Almighty. Nyinyi wote sasa tumewaingiza kwa kingdom. And if I see you like this the next time, nitakuwa nimekasirika, nitawatoa kwa list ya mbinguni. Touch! Beba huyo. That one is the chosen one. Tunaingiza ngapi leo?
All right, welcome back, welcome back. Pamela, sutintroduce international news. Kemeu alifanya international news? Ama hakufanya? So haiko. Oh, Kemeu has not been feeling well. So waambie tu international news hakuna.
Okay, this is, let's watch international.
Hakuna.
Oh, we don't have, eventually we don't have international.
Hakuna.
Eventually, it's like, what?
Apparently.
It's like amekuwa na ngoja.
Okay.
What do you mean?
Oh, okay.
Apparently, it's not apparently.
Apparently. Okay.
Somehow.
Sadly.
Oh, sadly.
We no longer have,
Who said we no longer?
We don't have, for today we don't have international news by John Kimeu. But next time, check it out. Kwani kizungu yangu imefanya nini bosi? Eventually inamaanisha nini? Ama apparently. Huyu pia anasema somehow.
Hapana, acha sasa niseme kwa Kiswahili pengine wataelewa.
Okay.
Haya.
Samahani, kwa leo hatuna habari ya majuu.
Tuko na demu wa majuu.
Tuko na demu wa majuu.
Huyu demu anatoka wapi by the way?
Anatoka US.
US wapi?
Si ni yule tu alikuongelesha.
Na ni Mkisii.
Hey.
Bado anapiga.
Wacha nipige, wacha nipige, wacha nipige. Hello. Hello. Ametoka kidogo akikama na namsha kucall. Haya.
Utatufanya niache babe. Walai bosi. Walai.
Wewe nini unatoa masauti hapa?
Unajua?
Ah, hiyo ni sauti ya nini?
Walai.
Dappaman, mimi nakushuku.
Alafu wewe pia venye unaongea ati, ametoka Kenya. Aya ndio huyo pia.
Si ndio? Ametoka kidogo.
Hata mimi pia nipike.
Utachoma.
Acha tu ametoka.
Hapana.
Hiyo ndio tamu sasa. Bosi mwambie nipike.
Hapana.
Acha tu ni. Hi my love.
Ah, we buda unapaswa
Babe, simu yako ina ring. Who is this? Hello? Hello?
Hujui kutumia Samsung.
Hello?
Simu imehang.
Umefunga.
Simu imehang. Nimepiga simu ikahang.
Hebu piga simu.
Bosi sasa piga.
Piga niongee usikie.
Usiongee.
Sasa we fanya hivi. Mwambie, "Hi, who are you?
Okay.
What are you looking for?
Yeah.
Why are you calling my husband?"
Change sauti sasa.
Sijui leo tunashoot riba ya bedroom.
Leta ile ya bedroom. So what's up?
Hello, hi.
My love.
Hi.
Hello.
Who are you? I've seen you've called my man.
Oh,
What's up?
okay.
Who are you?
It doesn't matter if he's yours, he's yours.
What do you want with somebody's husband?
Uh-huh. I didn't know he was.
How can I help you?
I didn't know he was someone else. Is it someone else?
Okay, why are you calling somebody's husband? Are you insane? Are you okay?
Hey, hey, it's not an issue, okay?
Okay, don't ever call this number again. Babe!
Sawa.
Bye.
Okay.
Kumbe anaweza cool hivyo. Okay, I will not call this number again.
Tutengeneze maneno kwa sababu piga simu. Piga simu mimi nikutetee. Piga huyu msichana.
Riba City. Riba si
Nimeshaona mpango yako.
Huyu msichana.
Tuesday.
Nimeshaona mpango yako wewe, hujanifurahia wewe.
Huyu msichana.
Ndapa tengeneza maneno.
Bosi aongee, wewe ndio uongee.
Ndapa tengeneza maneno. Huyu unaniharibia ndoa wewe.
Hello bosi, mambo?
Hello.
Sasa usilie kindly please. I know everything and I want to explain.
Nimeshapata heart attack. Hebu nikujeni kwa hospitali kwanza.
Pamela is the one who was saying that word.
It's okay.
So don't cry, we are coming for you. What do you want to eat? Leo mimi ndo nanunua.
Bosi ana pesa.
Sasa appetite imepotea, siwezi kula, haitafika kwa tumbo.
Tukuje na yeye.
Ah, it's okay.
Okay, but don't cry because Pamela is the one who was talking to you. Talk to your man here.
Babe, mambo?
Sorry, nimepata missed call. Sijalala siku mzima. Nimemaliza class 9 nikasema acha nikule. I mean nilale kidogo, naenda meeting nyingine tu saa hii.
Let me video call you.
Guy, I'm in bed, but sawa.
That's okay.
It's okay.
Mbio kwa bed, piga, piga haraka.
Ndio kwa bed, piga kwa bed.
Piga, tunawajua.
Weka hivi, ama nilete ring light.
Ashafika.
Tulete ring light. Kwa bed.
Una waste time.
Hawezi ongea hivyo juu ya mtu wangu wewe.
Una waste time, tunawajua.
Una waste time.
Na ukaenge vizuri ukiongea kwa video call.
Hope uko sawa. You okay?
Positioning hii.
Ah, bed gani inakaa hivi?
Tuonyeshe surroundings.
Niko sure niko kaveni.
Oh.
Yeah.
Hujapaka mafuta?
Ushaona mtu mrembo hivi kama ameamka we.
Wewe nyamaza.
Wewe.
Ai, my in-law. Ona venye Dapa amepack.
Habari yako, habari yako mdosi.
Unaona? Amepack.
Unaonyesha nini shemeji?
Unaonyesha shemeji.
Mdosi, mdosi.
Wewe.
Ona, habari yako Hapana.
Unataka kuseduce mdozi wako? Weka mguu ya ingine.
Kaa vizuri. Nice one.
Unanifinya.
Shimu kazi.
Habari yako mdosi.
Nasema iwe leo.
We. Malizeni kipindi. Hey babe.
Mungu wangu, bado roho inadunda.
Oh, alikushtua?
Wewe mimi ni mshtui.
No, I'm not expecting. Oh God, nasikia niko distorted.
I'm sorry, I did it for your own sake.
Kama mngenipatia like 20 minutes ningekuwa sawa.
Wallahi huwa nakudanganya.
It was just shocking.
Nipe 20 minutes.
Aya, let me finish work and then I'll call you, okay?
Okay, sawa.
Rest, rest. Take that sleep, you need it.
I need to go now. I have a date with my small sister. Alisema nataka pizza leo and then I have a meeting in town and then I need to get a few things for Friday, so I'm busy. I can't sleep. So nitamaliza tu nikuje nilale usiku mapema.
Where are you guys going for the date?
I stay in Ngong, I told you. Our place is not far from the mall, so usually we go there.
Kumbe ni jirani.
It's right opposite.
Aya.
Yeah.
So you let me know, I'll buy the pizza. Cool?
Thank you, mi amor. Okay, bye bye. Later.
Aye, later.
Okay.
Kumbe mtu wa Ngong Road. Pia naishi Ngong Road, si unitume.
Na tukiendelea hivi kuna mtu atapoteza kazi.
Nipeleke pizza.
Unaona?
Pamela.
Busera wewe, tukiendelea hivi kuna pesa zako zitaenda. Walai. Tukiendelea hivi pesa zako zitaisha.
Pesa zangu zinaisha juu ya pizza. Kwani niko na pesa ngapi?
Zitaisha. Pizza ni daily, pizza daily. Hata mimi nimemiss Jajamero. Jajamero.
My man. Piga my man akununulie Jaje Melo. Si pia amepigia Haman.
Si nini imeisha basi, kipindi imeisha.
Kila mtu apigie mwanaume wake. Mbona kipindi imeisha tukisema tu pigie mwanaume wako? Hebu pigia mwanaume wako by the way, mwambie unataka pizza, tusikie atasemaje.
Hey.
Mzee yako job.
Hebu mpigie mwambie babe nataka pizza.
Ile nini ya nini?
Mwambie unatamani pizza tusikie.
Hi my love. Kwani ameenda wapi George? Oh, baby.
Anaambia kwenda huko.
Baby, nini sikuwa nimetoka. Bosi, unaona umeniharibia ndoa wallahi.
We babe, bosi ni nani?
Babe. Babe, tuko kwa kamera tuna shoot.
Hebu amka uende unifulie mangodha zangu.
Really? No. Wala amejaa.
Amekata.
Anunue pesa.
Babe. Okay, I'm sorry.
Tena kusikia.
Natamani pizza, nataka pizza. Pizza. Bosi unafanya walai nikiachwa. Unanioa bibi ya 10.
Okay, beba mkono imeisha.
Comment, like and subscribe. Channel yake mwambie ako na bosi.
Nikiachwa hapana, nikiachwa mnanioa nyinyi nyote.
Ah, wacha wewe.
Hakuna kuachwa.
Ah ah.
Bwanako umemwambia unataka pizza, akamwambia si uko na bosi.
Si wewe ndio ulio.
Ona bosi kasi ni hapa. Hapa. Hapa.